Mbogi mbaya, sema mbogi mbaya.
Sisemi. Nabaki na guna guna.
Na kuna mtu amenifunikia.
We funueni hiyo kikombe. Nani amefunika sahani? Wani sahani ama kikombe?
Kuna mtu amefunika hiki kiri ki
Haya, tukimalizia niambie police protect people.
Eh.
pol pol pol.
Mansi maliza hii maombi yako kwanza tuanze.
Nimeiona nikachanganyikiwa.
Wewe.
Hii siwezi omba.
Hey!
Wolololo.
Ah! Awo, awo, awo kinara rada kula utat bana.
Ni aje, ni aje? Uko aje?
Mi niko best bana, labda wewe.
Nimecheki umepiga lumbu tu huku. Hebu simama kidogo.
Eh, bana bana. Eh?
Simama kidogo. Cheki, cheki, cheki.
Bana, ni kwa kunywa tu, ni kwa drink mdogo mdogo.
Mbaya. Hiyo.
Eh, bana.
Ah.
Eh, naona pia sutiko bana hapo ni mambo mbaya aje.
Ni kwa kunywa tu.
Si utembee Eastland hadi kidogo hivi siku moja hadi. Eh, bana.
We na mbona Kartelo unaniangalia na unaanza kunicalculate?
Hapana, si utembee tu hiyo mambo ya kucalculate inatoka wapi? Si una walk day tu hata ukisalimianga mandugu.
Kwanza songa nyuma, songa nyuma. Songa hapo hapo.
Unajua pia watu wanakukemba Eastlando.
Ndawasalimia TikTok.
Eh, ama utaonea kwa live, watakuonea kwa TikTok live.
TikTok. Ya, nishawapanga. Nishaona hesabu yako hiyo.
Eh.
Ati tutembee tu watu wakuone.
Eh.
Nimekuona sana.
Ingia tu we panga chora siku ingie hivyo. Eh, bana.
Okay.
Mimi ndio kuvika bana.
Karibu.
Rada.
Karibu hapa Hash Grill mazee last week bwana.
Eh, tulidimbua ga.
Uliona ile last week ilikuwa leo sijui surprise ni gani.
Eh? Eh, last week nawe ilikuwa hatari man.
Unajua wanatuambianga watatupangia surprise.
Eh. Eh.
Sasa leo pia nangoja nione wataleta nini.
Ah, mi hadi mi nimekuja nikiwa ready.
Hujakula one week.
Ai, sijadishi siku mbili wala uski. Eh, niko rada mbaya. Eh.
Unajua Kabuda leo hakuwa na shoot lakini Kabuda amekuja.
Imebidi atoke.
Mimi naona Kabuda area niko like Kabuda afanya nini hapa?
Eh.
Man.
Eh, eh.
Sasa kuna beshte wa show nimemleta kuja kugote.
Morio wa Isho.
Anaitwa Dano Dumbe.
Odumbe.
Ni fan wetu sana.
Eh.
Alisema anataka kuja tu atugote.
Eh.
Ameona Hash Grill mambo inafanyika anataka kupitia.
Eh.
Odumbe kam.
Eh.
Huyu anaitwa Odumbe ni mrasta, ni morio wangu sana.
Eh. Ah, ni mras. Ah, ni mnati.
Ehe, sasa wewe kwanza wacha nikupe top shot, si ndio?
Kaa hapa kwanza, kaa hapa kwanza, kaa hapa kwanza alafu
Si ndio?
Ebu jisunde hapo.
mpatie.
Eh.
Ati
Ah, wewe ni
Kula utat kwanza, kula utat, kula utat.
ah,
Rada.
pole pole tu.
Eh.
hata wewe.
Ati unampea top shota?
Eh?
Watu wa ile mtani ni i.
Eh?
Eh?
Nini hizo watu wa mtaa gani?
Watu wa Kartelo.
Eh, Mbogi.
Mbogi ya Kartelo si mnakwanga.
Eh.
Mbogi mbaya, sema mbogi mbaya.
Na kuna mtu amenifunikia.
We funueni hiyo kikombe. Nani amefunika sahani? Wani sahani ama kikombe?
Kuna mtu amefunika hiki kikombe pale Moshi.
Omosh, fungueni hiyo kikombe. Sema mbogi mbaya wamefunua.
Eh.
Mbogi mbaya.
Eh, eh, eh. Mbogi ni mbaya.
Mbogi mbaya jenu kuwa top shot upigwe aje.
Eh. Eh. Eh.
So ni nanga ni kama wanaipiga.
Wanakula hivyo utat. Eh, alafu wanaipiga hivi.
Alafu basi
Eh, top shata. Eh, rada lakini uko best.
Kunywa maji.
sasa maji ndio itafanya maneno isitoke.
Maneno iteleze. Ai.
Eh?
Baridi.
Eh.
Ai,
Kuwa serious.
baridi ni mbaya na stamara. Siulize Moses. Hey, unadhani Moses ni kwa nini walimwashia burning bush?
Eh.
Si ndio tu apate joto.
Oh, apate joto.
Ndio maneno yake itoke toke.
Manzeno jua nakaa karibu na yeye hadi mimi naanza kusikia nikaa nitabonga hivyo. Naanza kusikia nikaa hadi mimi nakwama kubonga. Naanza kusikia hadi na kwama kiasi walai. Ushaingianga unaingianga kajaba? Ushaingia jaba?
Hapo ninapiganga hiyo story zenye hazishangi.
Wewe kuingia na wewe jaba inaweza kuwa hitilafu juu.
Because kama yuko jaba bado haziishi.
Kama haziishi, hebu niambie sasa akiwa jaba sasa si tutapiga story hadi.
No, lakini unafaa ufurahie ukifeel ukikwama, then sasa ndio uko kwa the right track.
Ukikwama kwama.
Mademu wanapenda watu wanakwama kwama.
Aje sasa.
Si wanadhani vile tu na take time kuongea ndio vile.
No, but wewe mtu ambie ukweli ni hivyo.
Eh?
Venye mna take time kuongea na venye mna take time kuongea.
My exes museme hiyo.
Sasa lakini labda kabla umteke si itakuwa pia story mrefu sana kabla pia utupenduano.
Ndio maana sasa hapo
Juu ukipatana pia na kushodo wako busy ako shughuli zake man, before umweke umsimamishe umpe riba yenye unataka kumpatia ndio hadi umuitishe namba hadi umbongeshe akuje mtaa. Si ni kazi mrefu sana.
most of the time nikisalimia mie ananga anasemanga poa kama anisha.
So Odumbe karibu Zabe. Huu ndo Kartelo ulisema ni fan wa kipindi.
Asante sana mazee hata sio kipindi tu, kuna vitu kuja hapa baadaye chak chak.
Oh, zile madishi.
Unajua nikisema ninapenda Kartelo watafikiria
Oh, so unapenda dishi yenye okay.
napenda kazi yako, but
Oh, unapenda kazi.
Dishi mo. Dishi.
asante.
Ojo, unaweza ambia msee nakupenda alafu before ueleze ni kupenda aina gani ikwe pia umeshakula hadi kidevu juu before ueleze.
Haina mimi hata struggle sana kubai mboga. Nikienda nipatie nyanya, vitunguu na sukuma.
Wiki. Anyway, so hii dishi leo umekaa kudishi.
Yes, mbaya sana.
So ikikama utamaliza?
Unajua mkono haistami.
Na kumeza.
Iko sawa.
Oh, kumeza inateremka fine. Kutoka oh, yenye inatoka ndio yuko ngori.
Ni yenye inatoka ndio iko na shida. Yes.
Ngori, ngori.
Okay. So utafinish kumalo.
Up hapo hivyo 9 9 ukiweka tu sinia zote nne nazifinish hukum. Jamani, sijasema kitu mbaya.
Utasema utamaliza, ni kufinish
Kumaliza.
Munimalizie maneno ndio nisikue mbaya.
Kumaliza.
kumaliza, eh?
Yes.
Kumaliza.
Hiyo. Hiyo.
I wondered, ndoto zako ukiota kwa ndoto unaotanga ukibonga fiti.
Ndoto zangu hata haziishangi.
Hey, we?
Sasa wewe sasa unafaa ukue blogger. Blogger mwenye ana criticize hii mambo yenye hapa inadu. Unajua sasa hadi wase wakikuja hadi wakuchukue, unajua before waku interview inaitangwaje? Before hawa jango waku
Expose nini nini?
Ile si ukishabeba sasa wale na wale majango wa Subenje interrogation watachoka, watarudisha tu msee.
Torture. We wa fight za majenzi nafaa ukue hapo. Alafu na kuweka wewe ndo spokesperson wetu.
Nilijaribu wewe.
Ulikuwa movement?
Nilikuwa hapo na placard. Reject. Ilikuwa ni 6 am. Reject. Before niseme finance bill. Watu walishafunga bwana, watu wako home.
Watu walishatinga, watu wako.
Hey, we?
Na ushaipatana na gushodo mwenye ako na ngorika yako hivyo tu kaa wewe.
Yeah. Nilidhani ati sasa hivyo ndio tutamacha ati sasa tunaelewana.
Mnaelewana. Ai walai, ushaikuwa na gushodo ulimdate?
Ai ni noma. Yes.
Na sasa ikifika sasa ile masaa hadi
Nilidhani Ananichekelea. Nimejituma, nina sweat.
Eh. Nduru za kuaminika pia zinatoka hivyo hivyo tu.
Ako tu hapo. Kumbe anataka aseme hada.
Eh. We Genje, we ngori.
Ndio hii
Mm.
niko kwenye climax.
Eh.
Nataka nimshoe, ndio hiyo.
Eh. Eh.
Nina shababisa.
Eh.
Shababi? Sababi.
Sababisha, sababisha, sababisha. Eh, eh, ngori.
Nilisema kama ameshaingia bafu, ameshaoga, ako stage.
Eh.
Alikwambia ako deeper. Mm?
Mimi nashangaa, anasi ndio hii unaitisha na ndio hii.
Eh.
Juu bado tu ako tu kwa DD. Sema, unataka ngapi bwana? Si ndio hii?
Eh.
Okay.
Eh, ngori.
So, naenda kukuita tena ukam udishi.
Mm.
Tamdishi imekam, dishi hapa iko best.
Okay.
So wacha tukuache tu urelax kidogo.
Okay.
Mm.
But kwa wale wenye first time wanakucheki hapa, he's an amazing stand-up comedian. Also works on radio as well. Wapatie social zako, wakutafuta pale online, wakitaka kucheka some more, tafuta mzito pale.
Online ni Dan Odumbe. Odumbe is 1D, usiandike Odududu. Odudu. Dan Odumbe kwa platform zote.
Dano Dumbe.
Odumbe.
Odumbe,
Mm.
Dano Dumbe.
the only stammering comedian in Africa.
Mm.
Ah, hakuna competition kwa hii kazi.
Hakuna hakuna.
Kartelo, are you thinking what I'm thinking?
Eh, bana hadi mi kumbe hadi watu wenye najua mtaani wanakuanga wamerarisha wenye wako hii design.
Yeah.
Eh?
Hey.
Yeah.
Hakuna, ni majuu tu.
Ah. Oh.
Eh.
Sasa wacha nikuulize, is this considered a handicap ama iko?
It is, yes.
Oh, so una park kwa handicap zone.
Mimi hata silipi tax.
Unapata do ya serikali ile manini?
Yes, si niko na kadi.
Aya.
Kuna gari inafaa ni import. Unajua haulipangi tax by the
Eh.
Utanipea ngapi?
eh?
Eh?
Na sasa wana confirm, wali confirm aje?
Si tuta calculate.
Hadi mimi naweza endea hizo kazi, maziwa inatoka. Unapata maziwa kila mwezi?
Hapana. First of all kuna nini? Huo unaenda hosi na mostly ni mbagathi na wanakuongelesha.
Eh. Eh. Eh.
So kama wewe sio stammerer ni utasahau. Sema hey, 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 hey.
Eh.
Hey, hey. Ni kwa nini hapo imetoka hivyo?
Eh, eh. Sasa wewe unaweza tupatia tips and formulas venye sasa unaweza kuja utufunze hapo, mimi naweza kuita hapo mtaa siku fulani, niko na jeshi yangu hapo man. Pia usiku unajua pia DC tunaweza taka tu receiving hii maziwa.
Na si nimekwambia huyu mbogi yake ni mbaya.
Eh. Ndio hiyo. Mboga yake ni mbaya.
Ukuje ututrain venye sasa huko venye tunaweza enda tupite ile vetting. Unaona? Pia DC tuanze kukulanga hii maziwa.
Alafu na sasa na mkiharibu soko na yangu iko nzuri.
Hmm? Hata hapana, hatuwezi haribu.
Ah.
Hakuna sasa watu wenye wanapiga sasa nini. Wengi wenye wako kwa hiyo mbogi ni wakora. Hata yuko kwa hizi story ati za usani.
Hata wewe tunashukuingi yako si nini?
Eh.
Si legit.
Wanashuku.
Eh.
Ukai stamara. Hadi kwa ni stamara wanafaa kae aje?
Wewe kwani Samaras wanapaa by the way wakayaje?
Ninashangaa.
Mimi sijui, si ndio mimi nasikia watu wanasema kangi stamara. Unaona stamara ako na look ati stamara playboy.
No, ni vile wanashanganga ni kwa nini sikasiriki.
Ah.
Sikasiriki hata mtu akinichekelea sikasiriki.
Inafaa ukasirike.
Tunapigana sana.
Ndio ile mnapiga mtu kofi. Kwani kuna categories ngapi za stammerers?
Ni mingi, ni wengi.
Eh.
Mm.
Uko na wale wa kukanyaga, ndio maneno yao itoke.
Eh. Kuna wale wa hivi eh.
Kuna wa
Kuna wengine sasa pia wako na wana stammer lakini bado inaweza ingia na ngoma.
ndio hiyo.
Watu kaya kina Ekodida, unaona msee ana stammer lakini bado anaweza rhyme nayo.
Ah.
Simple boy pia.
Eh.
Unaona yake ni alafu ndio anaendelea.
Lakini inaweza rhyme.
Simple Boy ni stammerer?
Eh. Si ndio?
Hebu mkuta tu basi.
Ni venye ina rhyme sasa, ni venye inaweza ingiana na beat.
Pumbavu zangu.
Hiyo.
Eh.
Alafu ndio anaendelea.
Mm.
Okay.
Alafu na kuna mwenye akistama ananyamaza.
Mm.
Wewe unaweza fikiria alimaliza story. Kumbe ndani bado anakwama.
Amejaa makanini.
But unajua hata mimi kuanga ni kinaona kitu kaa kizungu yu nifanyanga stammer, unaona?
Okay.
The same way sasa maneno.
Wewe unaogopa kizungu.
Hapana, unaona hivyo venye hadi maneno inakuanga itelezi venye sasa unakata iteleze.
Yeah. Ah, sema tu hujui, kuna kutokujua.
Sasa hadi kizungu pia hadi mimi sasa before itoke hapa ikuje kwa mdomo pia yukuanga.
No, kuna kutokujua na kuna kustammer. Hauwezi sema kitu hujui.
Wewe unaiogopa.
Sasa wewe ni haujui, so uko, ndaisemaje? Uso unaifikiria kwa Kikuyu, uweke kwa Kiswahili, uweke kwa Kizungu.
I translate to Kiswahili, English,
By the time ifike ushaihata. Haya, tukimalizia niambie police protect people.
Pol. Wacha nianze tena. Police protect.
Sawa. It's okay. What? Utatumalizia people food ikikam. Sawa. Hebu tembea naye.
Hiyo chakula ikuje.
Sawa.
Imwokde. Unasikia venye hapo kwa chakula anatoa vizuri,
Kwa chakula ikwambia.
inateremka vizuri, inatoa na hiyo chakula ikuje.
Kwani kuna kaseme leo cha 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 cha.
Na hiyo chakula ikuje.
No, no, no. But umekuwaje?
Mi nimekuwa best. Ngori sana.
Umekuwa fiti. Mavitu zimefanyika pale online. Top kwaje?
Mi nimekuwa hapo, wachata nini, kuna nilikuwa nirushi hapa Mtopsha nini 200 ndio nataka kumtumia.
200 ya?
Anadai kujazilia fare afike hapa Embu.
Mtopsha anafika Embu kudu?
Anafika Embu ni emergency.
Emergency ya?
Sasa unajua Mtopsha sasa juzi, Mtopsha unajua anakuanga na skill noma sana. Kadere, yeye ni Kegonyi, anakuanga hadi na DL. Unaona?
Ah.
Sasa yeye amekuwa amerarisha, lakini sasa hivi ameanza amepata mama, unajua sasa lazima aanze kujituma.
Okay.
Unaona? So Mtopsha sasa ameangukia wera ya dere wa school bus. Hapo mtaani kuna ka shule fulani kanakuwa kanaitwa Patros Academy.
Okay.
So unajua ile vako ya watu wameoana alafu anaitwa Patrick na Rose.
Okay.
Wanatengeneza Patros Academy. Walai, lakini mapenzi ikifika hapo inakuanga imeweza, si ndio?
So hapa ni Hash Grill. So mwenye hapa anaitwa Hashim, alafu dem yake anaitwa Grillian.
Anaitwa Grillian. Sasa hiyo nini Patros Academy. Matomtopsha amekuwa sasa Kegonyi hapo wiki ngapi? Wiki moja.
Kegonyi ni driver.
Kegonyi ni driver.
Okay.
Sasa yeye ndio amekuwa anachukua watoto jioni, anarudisha mapikni jioni, unaona?
Oh, okay.
Sasa amepata chance ya kutengeneza extra income weekend.
Okay.
Sasa hapo mtaani Mbogi ilikuwa imeorganize road trip.
Uh-huh.
Unaona? Watu walikuwa wafike road trip hadi wapi? Hadi Meru.
Uh-huh.
Unaona? Sasa gari yenye ilikuwa ikakuwa sasa kuchukua kiforward travel ama kuchukua kimanyanga itakuwa express, itakuwa express sana. Na unajua sasa Mtopsha hii school bus yenye anaendeshanga bado ni manyanga imesimama. So sijui nani alitoka na hiyo idea akaambia Mtopsha kuja na ile school bus juu hata itumiki weekend waende nayo road trip.
Okay. Okay.
So watu wameshuka, watu wamechukua gari wakajipina hapo jaba kaa gunia mbili, wakajipina mamzinga, wakabeba hapo ki Bluetooth speaker kingine kiwazimu hapo.
Okay.
Mangusu hata wakushinda wakibeba juu hadi Mlaguzi alikuwa part of hiyo mbogi inateremka road trip.
Okay.
Ime nice aje. Mimi hadi nimeenda nilikuwa shughuli man, mimi nilikuwa napigiwa hizi riba. Mimi hadi sikuweza kutokea.
Okay.
Majango sasa wameshuka wameshuka wameshuka. Zinaenda zikishika. Kufika sasa hapo Embu, si wakasema kwanza waingie mahali kwanza wapige kwanza sherehe vibaya sana kwanza ziwararukie.
Oh, okay.
Zimeshika hadi Ngware. Sasa naye Mtopsha sijui kichwa yake yu operating aje. Mtopsha ni ule msemo mwenyewe. Unaona zake zikishika mkiwa naye mahali zishike. Yeye huyu kutokanga bila kuambia, anaenda home.
Okay.
Mnaweza enda sherehe hivi, zimeshika mnaanza kutafuta Mtopsha kwa bukla, amumpati, kumbe Jango alienda home.
Okay.
Kitu ilifanyika the same thing wakiwa Embu. Mtopsha zilishika akaenda na akachukua gari. 5 asubuhi gari ya Kanairo na akakuja na akaingia mtaani na akajisunda.
Gari gani ile?
Eh?
Gari gani ile alikuwa nayo?
Ah ah, alipanda mat zake zimeshika yeye hadi ajijui yeye zake saizi zime nice na akakuja mtaani.
Oh, amepanda mat.
Na unajua kwa ile mbogi hakuna mtu anaweza endesha gari.
Okay.
Unaona?
Oh.
Ilikuwa scene kubwa hapo, gari imepakiwa hapo vibaya hadi manjege wanakuja.
Okay.
Wanapata mbogi hapo imekaa hapo zimeshika, watu wako na mataxi mbili. Na wako na gari ya shule. So hata wanatry kujua story ni gani inaendelea hapa. Ilibidi mbogi iseme ni walimu, ni mbogi ya walimu wa Patros. Lakini sasa unajua sasa ngori sasa ilikujia. Ngori ilikujia wapi?
No, that was smart. Okay.
Ngori ilikujia kuna mori wako hapo wako hadi na Madrid ako na tattoo, amepiga
Yeah. Si ni mwalimu wa drama. Yeah.
Si, hadi wasi wako kachora. Sasa shida ni ati zake zilikuwa zimelipuka sana. Juu taxi alikuwa na mbili, zimeraru.
Hey.
Anaulizwa ni mode wa nini akasema ati ni wa GHC.
Unaona sasa hadi mapolisi wakaona huyu see zao zimeshika sa.
Kwani hiyo geography anaichora kwa mwili?
Nikaa amechora hadi geography hadi kwa mwili.
Eh. Ehe.
Si ame nini? Wamesundwa sasa wako nditi ni ile mbogi yenye ilibaki Embu.
Okay.
Mtopsha amekuja na amejisunda kejani. Patrick sasa mwenye director wa shule unadhani amempigiaje matenje juu sasa wife wa Patrick huyu Rose alienda kuingia kwa WhatsApp akiangalia my status, akaona watu wamepiga picha. Kuna mzazi wa ako na mtoto PP1 Patros na alikuwa part ya ile road trip, unaona? So alikuwa ameweka picha status, jaba iko hivi, taxi ni mbili, macho ni nyanya zimeshika huko.
Okay.
Wameenda wakaokota magushodo hadi hapo Mwea. Wako hadi na magushodo. Ndio huyu mdema anaangalia hivi, huyu sasa mama anaangalia anaona hizi ni basi ya shule yetu. Kupigiwa Mtopsha hapatikani. Director Patrick sasa ameraukia kwa Mtopsha sasa asubuhi. Isipokuwa hata ni mama wa Mtopsha ati DRS wa Mtopsha anakuanga kichwa mbaya.
Eh.
Patrick angekanda Mtopsha, unaona?
Okay.
DRS wa Mtopsha sasa ndio amekuja akamtuliza.
Katuliza story.
Sasa lazima sasa mato Mtopsha sasa ashuke hadi Embu, aende akasotio ngori akuje na hiyo basi ya nini, akuje na hiyo basi ya Patros Academy.
Okay. So mbili ni ya?
Anaongezea Ferrari, hana kitu. Si walienda wakakata maji na kila kitu yenye walikuwa nayo, hadi extra income yenye alikuwa apate usikia hakupata.
Okay. Okay.
Sasa nimsiundie hapo.
Nimeona simu bado imesimama.
Ah, simu bado ni mbichi. Hii sasa unajua hii ni community camera.
Hebu nicheki. Wewe. Hey, bado iko fiti. Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo.
Jicho tatu.
Macho tatu.
Nilikuwa nimekwambia pia mimi nilikuwa natafuta ingine.
Ulikuwa unatafuta inengi?
Unakumbuka? Nikuonyeshe.
Hebu nikembe.
Nikuonyeshe. Unajua hii ni gani? Hebu guess.
Hii labda ni 16.
16. Ah.
15.
Ngazi. Cheki maneno.
Ala.
Sasa hii ni mbaya bro.
Hii ni ile yenye ina fold kanga.
Ndio hiyo sasa.
Aya, ujua mimi nishaipatananga na hii tu tenje once fulani tulikuwa tumeingia mishoni hapo Parklands.
Guza usikie buda.
Hata tijai
Fungua kabukla.
Inafunguliwa ngwaje man, hebu nisiharibu vitu za wenyewe kwa mikono yangu.
Hivyo si ukaa kitabu. Hivyo tu vuta vuta fungua hivyo.
Oh, hivi.
Ndio hiyo. Tedeng.
Ala, kama mbuku.
Ndio hiyo. Cheki maneno. Hiyo inaitwa Fold 6.
Inaitwa Fold 6.
Ndio hiyo sasa.
Inacheza kama ngapi hivi sasa?
We, mtu aingie pale Phone World, uwaulize wakupange.
Genje.
Ndio hiyo sasa.
Wa.
Namba yao iko hapo kwenye screen.
Hii ni screen na bado hii ni screen.
Unaweza cheki na huku, unaweza cheki na huku. Hii hata nikiwatch Zabe sasa hapo sasa.
Ah, sa masaa ya kimovie sasa ni hapa. Masaa sasa ya kubonga kuchat chat ni hii side.
Kuchat pia ni site.
Mambo mbaya.
Mbaya.
Ni mbaya.
Mbaya hiyo.
Na ni Phone World bado.
Phone World tu.
Ah, ase wazi wako na uradi, wako na mali mbaya mbaya.
Ndio hiyo sasa. Mbaya hii, eh? Sasa unajua kitu nimekuwa najiuliza. Screen protector.
Sasa screen protector by the sasa hii sasa cover nayo.
Nitaweka wapi?
Sasa kwanza wale wazai wenye upenda kupiga zile kavadi za kuvunga hapa hivi, zile za kuvunga na kufuli hapo hawa tati.
Walai. Sasa hii nimekuwa najiuliza sasa screen protector ndaweka wapi? Ndaweka huku side ya ndani ama side ya nje?
Hii sasa labda ukuwe na kabag fulani. Unajua kale kabag kenye uko na tuvitu twako. Kawe kango electronics. Kenye ukiwa on your free time unaweza toboa toboa na kanalia toa toa.
Ehe.
Sasa hapo sasa utakuwa unawekanga hapo ndani ukimaliza kutumia.
Acha nikuunlockie ucheki. Tiding. Acha nikushow kamera hii kitu bro. Cheki man.
We.
Ndio hiyo.
Eh?
Ndio hiyo hapo.
Ah, hii ni genje.
Ndio hiyo. Babam.
Woza woza.
Ndio hiyo.
Ni mbwaya.
Wewe, ndio hiyo sasa cheki sasa, eh? Levels. Hey, bro, hey, na inakaa fiti.
Ye. Eh. Ah, sasa hii naweza endapo ni trade hii nipate alafu niongeze maziwa hivi nipatiwe kaa hiyo sasa.
Hey, bro, moto.
Eh?
Moto, hebu cheki. Geuza huku. Eh?
Hey.
Cheki maneno.
Hii ni mbwaya.
Mbaya hiyo. Fold 6 buda.
Sasa mtu anaweza unaweza enda pale utrade in kaa uko na simu imesimama.
Sasa unaweza trade in, eh? Unaweza trade in. Pia unaweza lipa polepole. Unajua pia kuna ule msee pia anasema ni aje, mimi nataka kulipa polepole.
Haina ya kulipa polepole, itanichukua nini? Si mtoto atakuwa grade 6 nikimaliza.
No, no, no. Ah, unajipanga tu. Unajipanga tu. Cheki, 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 cheki.
Ah, ngori.
Wewe.
Wewe.
Hello.
Ma highlights. Mimi nakwambia ni genje sana.
Ile CDF iliingia. Hii Kartelo hata siweki kwa meza.
Ah, isunde tu hapa hadi niguze anointing.
Ah, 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 wewe hii hata ukiguza anointing unaweza nifanyie ile shughuli.
Dapaman, ati ulikuwa Mombasa? Niliona Dapaman alikuwa Mombasa by the way hii weekendi.
Alikuwa ameingia Coast.
Sijui jamaa ana travelingi sana.
Anaenda.
Ana travelingi sana. So sijui alikuwa ameenda Mombasa kufanya nini. Nikamwona tu amefanya video, ametumia video nyingine kwa WhatsApp. Ati ya watu wa Mombasa ni aje Dapa?
Niaje?
Mwanangu dogo, wasemaje?
Kinara, ichaji, niaje? Mimi niko best bana.
Kajisongeshe kule vipi?
Haya,
Acha
Si ukae hapa.
tulia tulia.
nikajisongeshe huku karibu na kinara.
Jisunde hasa po.
Mpaka Kiswahili imechange.
Ai, sasa siku moja umekaa Mombasa siku mbili ushaanza kubonga kila misanifu.
Sasa utafanyaje? Songesha huku kilami. Kinara wasemaje jamani?
Hiyo si Kilami, hiyo ni Kiswahili.
Kiswahili hicho ni sanifu ama shabalagabala?
Kilami ni Kizungu. Eh?
Shagalabag.
Ujambo kaka.
Ah, si jambo.
Eh.
Ehe.
Masalheri.
Ah.
Sabalheri.
Sabalheri, wewe pia
Eh.
Sasa namsikiliza nani?
kwani
Wambaje?
Siambi. Sasa jamani, mwacheka nini?
Tumekumbuka kitu fulani.
Tukumbuka kitu ambacho
Eh, sio wewe.
Kipi hicho pia mi nikacheke jamani.
kuna kisa kilichotokea
Jambo. Eh.
ndicho tumekumbuka.
So leo nimenunua saa, waona hii ya hesabu saa ngapi?
Ha?
Lakini
Saa hii sasa, saa hii saa 6 kasorobo.
saa 6 kasorobo.
Na yangu ishapita dakika 10. Dakika 10 kishapita saa 6.
Ila hii haina vijiti vya kuhesabu vile vidude.
Hizi ni zile saa tulikuwa tunaulizwa kwa maswali za maua ati inapoteza dakika 4 per hour. Unakumbuka hizo maua ati if this watch loses sijui 4 minutes every hour.
Hamna jamani.
Unakumbuka ukumbuke hizo manini ma watch tulikuwa
Hiyo syllabus yenyu hiyo.
Tizama. Njoo. Waona hivi vidude haviko hapa. Na vipata wapi jamani? Hii iko mpaka na tarehe.
Vidude ni kamba.
Ulinunua saa yako wapi?
In fact sikununua, nilipewa.
Very good. Sasa rudi kwa aliyekupea, mwambie amesahau kukupea pia vidude.
Oh.
Ni kama alitoa vidude akaweka.
Nikaa vidude alipatia bibi.
Ila haizunguki. Sasa unajua
It's fine. Hujambo?
si jambo.
Habari ya Mombasa?
Mombasa tuko salama.
Ulikuwa unafanya nini Mombasa?
Nilikuwa nimeenda kule shughuli za hapa na pale, ila nikakutana na dogo wale pale kwenye bichi pale. Wanapongeza kazi ya Zabe, wanasema ile song yako ya Wanyola ile.
Okay.
Mwache tu nirudi kwa Kiswahili yangu normal.
Wewe ndio hata umejiweka huko kwa Kiswahili.
Si wewe ndio umeingia hapa
Wewe ndio
No,
na Kiswahili sanifu?
umejiingiza, wewe rudi tu.
design yenye ameniita, ameniintroduce kama mcoast.
Oh.
So I had to fake bana, but hey, wacha tu nirudi normal.
Sawa.
The funniest part in Mombasa, nimepata huko kitambo coast ilikuanga ya wahenga sijui nini nini wababu. Siku hizi coast ni ya Omondi, Owino, Otieno, Omolo.
Onyango Abdalla.
Ay, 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 ay.
Mi naitwa Abdalla Onyango mimi.
Onyango Abdul.
Sasa ndio wako huko.
Ehe.
Onyango amevaa ile inaitwanga aje swimming costume kwa beach.
Ehe. Ehe.
Onyango sasa guess what? Mapaja yote ni nyeusi. Onyango.
Awe na unaangalia mapaja za Onyango.
My point exactly.
Kwani wewe uko ni badala uende kuangalia mapaja za
No, listen.
Kwa beach waweza kuangalia, si uangalie basi maji ya chumvi.
Hadija.
Mapaja za Onyango unatafutia nini wewe?
Jamani. Sasa si alikuwa anaogelea.
Sasa kwani juu anaogelea sasa kwani
Kwani akitembea kutoka kwa maji ameacha mapaja nje? Ameacha mapaja kwa maji.
hapana goja wewe ndo
Daba man, there's a lot of things you can look at by the beach, but it's fine.
si ndio man.
Niliona kule pia Niki na Hamid, Khadija.
Sasa sasa ndio ungekuwa sasa uko na mapaja zao.
But hukuona mapaja za kina Hadija. Wewe ulikuwa umekazana mapaja za Onyango.
Wewe una mapaja za Onyango.
Sasa mnanipeleka wrong way.
Hapana, wewe ndio mwenyewe kusema.
Kartelo seti nilienda kujivunia mapaja ya Onyango na Omondi na hapana. Onyango niliwaona tu akitoka kwa maji.
Kwa maji
Kwa maji.
Lakini kina Khadija, Hanifa pia walikuwa pale.
pale.
Pia mapaja ilikuwa, lakini si unajua wale wanakuanga
Walikuwa pale.
Lakini huku una focus na hiyo.
wame
Wewe
obvious kitu nyeusi ndio ina shout pale.
Ah, wewe.
Ai, wewe wacha wewe.
Sasa Kartelo, wacha mimi nikwambie.
Hey.
Hapana, wewe sema kala black ati ni shouting kuliko.
Imagine. Wanatubeba aje wewe?
Unaona tubebaje?
No, ukichukua zile nini hizi hii ni tissue.
Serviette, serviette.
Ukichukua hii serviette, good example, let me use this one like example. Sina shout, hii ni white na uchukue black weka hapa. Nini?
Wewe?
Sasa hawa walikuwa kina Hadija na Hanifa.
Hapa wewe utaona Butita ama KRG wa kwanza wakitokea hivi.
Butita, Butita, Butita.
Eh? Hapana, wewe hapana. Ni nini shouting? Hiyo ni physics. Hiyo ni common sense.
Sasa tunaangalia mtu mwenye alikuwa
It's fine, it's fine, it's fine.
Ni sawa tu wewe, haina mambo.
awkward.
Black ni shouting.
Wewe uliona
Black ni shouting.
Black ni shouting.
Onyango.
Yeah, black.
Oh.
Black so shouting Obize. Nasema mapaja ya Onyango na Omondi ndio ilikuwa black.
Eh. Eh.
But hey, huku alikuwa vizuri, huku wanafanana kina Hadija. Angalia huku Hadija na
Eh.
Okay.
Zubeda, lakini mapaja walisahau kufanya ile kitu. Sasa ni black tititi. So my focus ilikuwa kwa mapaja.
Oh.
Black mtu sema black pepepe.
Pepepe. Black pepepe. Anyway, salamu ya watu wa Mombasa mnihakikishie imefika.
Okay.
Ambia watu kamera ndio waambie salamu ya watu wa Mombasa imefika.
Aya.
Ah, salamu ya Mbogia Coast imefika.
Imefika.
Eh, imefikishwa.
Yeah, hata video ndo ina come next na huu mzito wetu atakuwa na travel, anakuwa anaenda Busia, Turkana, Isiolo, wapi. Anakuja na Midna Nyinya na big up, alafu ana shoot video inakuja inachezwa hapa kwa Zabe, tunaona mbogi zetu ziko aje.
Eh, kwa ground.
Sio iko sawa?
Wapi next?
Anakam kwa Zabe.
Watasema comment section, si ndio?
Mtuambie hapo kwenye akuje Zabe gani next, akuja agote.
Kweli.
Bana leo hata hakuna kitu Obize, ulinizoesha.
Si inakuja ndio nini inaanza.
Iko kukaa man kwa nini?
So kitu ingine wanasema hapo kwa hiyo chakula, watu wengi wanataka kujua Hash Grill iko wapi.
Ndio show imeanza. Si Pangani.
So ni hivi, Hash Grill iko Pangani. Hii ndio yangu.
Shopping center.
Haya, mnaniona da? Watu nini, kama ulikuwa unaniuliza sijui hiyo mbuzi iko wapi. Sasa mbuzi iko hapa. Iko na ndizi, tomato, kukumba. Ile vitu ya kukata, kakyumba.
Ni sawa, wachana nayo, wachana nayo.
Haya.
Thank you kuletea salamu.
Kukumba.
Na hizo viatu zako, si tulielewana usivae hizo viatu.
Sasa unajua hiyo viatu hata nimerusha.
No, it's fine, it's fine, it's okay.
Nimerusha. Mi acha nifike pale Kartelo.
Eh.
Alafu pia ndudi hiyo tafadhali nisaidie tairi nibadilishe. Ndudi ilikuwa imeniua pale Mtito Andei.
Okay, check out this video.
Ulikuwa umeenda na Senke na wewe hata huwezi niambia hadi tutokee hadi wewe huwezi nipeleka na rada.
Ndio uumia upate ajali Obinna nigombanishe.
Hapana.
Unajua ni product ya Obinna.
Hapana, wewe ungenitia radi kwani Mombasa ni wapi?
Unaweka mafuta ya chwani.
Hapa tu. Eh?
Okay, guys, get a room, eh? It's easier that way. Check out this video for our Mombasa people. Asanteni sana for the support.
Tukaanza kuangalia replay zako hapa.
Ah, walai.
Tunakubali sana tunakubali sana TikTok bana.
Hawa se wameniona ebu.
Sana.
Mpaka tukaanza kuangalia manzee. Kuna nyingine hapa nimeona kama siku ulikuwa unajaribu mwaga mwaga kwa chupa hivi.
Sasa ile ingine ile ya wimbo ya Wanyola. Ah, hiyo imetrend sana jamaa hiyo.
Wanyola.
Ah, Wanyola.
Mwambie Obinna.
Wanyola mazee imetrend sana huko Mombasa huko kila mahali kwa nyumba za watu. Inapiga vibaya sana. Wanyola inapiga vibaya sana jamaa. Tunakubali sana hivyo.
So bosi niko hapa na hapa niko Nyali. Hebu waonyeshe tuko wapi, waonyeshe.
Hapa tuko Nyali Petrol Station.
Tuko Nyali petrol station. Na vijana wanasema Wanyola imeshika vibaya sana.
Imeshika sana huko Mombasa. Imeshika sana. Tunakubali hiyo wimbo Chochote.
Sawa. Next time tukikuja Mombasa venye napata namba yako lazima tukuje na Kabuda, Kartelo, Pamela, kila mtu, si ndio?
Kila mtu
Sisi tunashukuru kwa support na mbarikiwe, muendelee kutusupport.
Sawa.
Kila Wednesday Zabe inadunda, Saturday vipindi re. Vijana tukiinuka hatuwezi kosa venye tuna.
Bye.
Sawa, chukua namba basi. Sawa, save hiyo. Obize, sija niite masaa nini?
Haya, ko sawa. Sawa.
Nimesikia kuna kakiroma.
Sawa.
Alafu ule mtu by the way, nimekutana na Odumbe. Kuna siku tulikutana naye mahali alikuwa ananidanganya sentence moja. Mpaka leo hajaimalizia. Make sure unanikutanisha naye leo animalizie hiyo sentence.
Okay.
Kartelo, nika hapo nje.
Tutabanja.
Banja ndio nini?
Si ndio? Eh, si nitakutaja masaa ya Kiroma.
Hey.
Sawa, wazi.
Sasa mambo imekuwa ni mingi zimefanyika.
Mambo ni mob.
Sasa sijui tuanzie wapi.
We, nakwambia syllabus inaenda keuti sana.
Syllabus inasonga bro.
Eh.
Uliona kiatu walirushia Orezo?
Eh, man.
Kwanza hiyo mazee imewaka.
He, hiyo sasa ni ngori, ni ngori, ni ngori, eh?
Watu wa Migori. Ai!
Surely.
Watu wa Migori.
Eh.
Hamuogopi?
Eh?
Ai!
Manze hadi unajua hadi unaenda hadi kuongea kuhusu hiyo story hadi unatetemeka hadi una Eh?
Ai, mimi hata hiyo story mimi sitaki kuchangia.
Lakini
Mi by then nimekam na viatu zangu zote ziko hapa. I'm just putting it out there for anybody who's wondering.
Eh.
Mi zangu zote ziko, zako ziko zote?
Zangu ziko intact zote bana.
Sawa. Eh.
Lakini ni kungori.
Ai.
Eh? What was the sole purpose of all that? Eh? Unajua sasa, unajua yani
What is the solution? Surely.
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 Eh?
Why would someone do such a thing?
Ah, hmm?
Ai.
Watu wanafaa watu wamechoka na ushuru. Watu wameona ushuru. Watu wamechokeshwa na ushuru. We. Lakini ni kuhot. We ni kungori.
Ai, eh.
Mimi najiambia kitu ya kwanza hata, lakini kitu ya kwanza niulize. Juu mimi huangalianga, mimi huonanga ma movie mbaya. Mimi kwanza napendanga hizi ma movie za Secret Service, CIA, nini nini.
Yeah. Yeah.
Ushaonanga venye hao manini wa Mayolo wanakuanga serious wewe, hao ma protocol Secret Service.
Bro, hey. Yep.
Maziwa wanakuanga na earphones zingine zimepita huku, zinakuja zinajisunda hapa, sijui ziko na nini.
Coming over to you right now. Copy it.
Position clear.
Yeah.
Yeah, Potters is incoming, sijui nini.
Yes.
Yaani wase wanabonga, wase wako rada yani.
Wako ready. Yeah.
Wase yani ukiangalia wazungu, I think kitu wanatushindianga ni wanatakingi kila kitu seriously. Wazungu ni kaa kila kitu wao do, what we doing with seriousness.
Seriousness.
Unaona hata kama ni huyo jango mwenye alirusha kiatu angekuwa ni wa Mayolo. Ingekuwa ngori. Sasa hii tunaweza kuwa tulikuwa na
Ah. Angekuwa amepatwa. Unaona ule alitupianga bush kiatu. Alipatikana teketeke. Eh.
Secret Service ya hapa Kenya ni yes, ndio.
Kenya tuko na Secret Service. For real. Si DCI.
Hapa sasa tuko na Secret Service yenye sasa ndio ina nini? Hiyo sasa ni ya kufanya special missions sasa, eh.
Eh. Haya.
Lakini sasa lakini bado ni product ya kiganjo tu bado ka.
Ni hapo tu ni kuja kijana kaa chini. Mi hata nashuku. Wamejua nani alitupia kiatu. Unajua kuna video niliona a different angle. Msee alipiga hiyo ball kama volleyball. Kuna msee alishika hiyo kiatu juu, mwingine akashika kiatu juu, alafu kuna msee akaislap kutoka na nyuma.
Aya.
Yeah.
Ndio maana hadi mtu wenye watu wenye wameshurutishwa ni watatu. Unajua nimeona
It was a tripod. Yeah.
Ah, ilikuwa triple threat.
Yeah, ilikuwa triple threat.
Ngori.
Lakini watu wengi waliishuhudia.
Watu wengi wale
Guys, let us know all the shoe jokes that you've seen from that thing and that you know and that you can create kwa comment section below.
Bana bana.
Wacha weke hapo hiyo shoe, alafu sasa mkuje na zenyu. Nasikia watu walikuwa wamesema wamechoka na mashubaru, wakaamua kumpatia rudi nazo Nairobi.
Lakini unajua pia kwa national anthem yetu kuna mahali panasemanga nchi yetu ya Kenya tunayoipenda tukuwe tayari
Tunayoipenda kuilinda.
tuilinde.
Mimi siku understand but it's fine. Mimi nimekwambia, mimi nimewambia mimi sitaki kuchangia hizi vitu Kartelo anasema.
Sitaki kubonga, hadi mimi sitaki kuchangia kwa sababu man,
Haya. Wewe endelea tu na nchi yetu tuilinde.
wacha nisibanje zaidi ya hapo, lakini kunahitajika kufanya kitu man. Ungewaiona ukiona mtu amefanya amekuvurutia kisoki ama amekuvurugia na amekurushia kitu, jua kuna mahali amejam,
Yep. So you can catch the full episode of Vipindi Re on Saturday.
jua kuna mahali apelekwi poa.
Sasa unaona president, yes, ameongea kuhusu hiyo kiatu. Ati hiyo kiatu ilirushwa aje, kwa nini alihata? Na anasema hiyo kiatu ilikuwa inanuka by the way. So nako nayo. So watch a brand new episode of Vipindi Re on Saturday. Urezo atakuwa anaongea juu ya hiyo kiatu specifically. Yes, yes.
Ngori.
Chakula hedi ya meno ati namba gani? Leta Coke.
Leta Coke bwana.
Leta Coke.
Do I look like a madman? Do I look like a madman, my friends? Tuelewane. Lakini mimi, my friends, mimi nawaelewa. Nyinyi ni watu mmepitia mambo mengi na vile vile pia sisi kama serikali tumepitia mambo mengi. Nyinyi mnanipata? Ndio maana sisi tumetenga shilingi bilioni 10 kuhakikisha ya kwamba tumeleta nyimbo za kuhakikisha ya kwamba tunasafisha roho na feelings za watu.
Sasa manifesto ya kwanza, nikipita upresident 2027, kazi tutakuwa tunaenda siku tatu. Kazi tutakuwa tunaenda Tuesday, Wednesday na Thursday peke yake. Sababu sasa mimi nataka Hii Kenya ikuwe Kenya ya sherehe. Sasa Friday, Saturday, Sunday na Monday pia tutakuwa tunaenda kazi.
Unajua vipindi ile, kwa sababu unafaa ukiingia hapo YouTube wewe unaona kengele, kuna kengele hapo ya Legio Maria kama ile yetu yenye tunaenda, eh? Sasa wewe unafinya pale na inakuletea mambo yote ya vipindi ile, unajua venye kunaenda.
Chakula hedi ya meno ati namba gani? Leta coke.
Leta coke bwana.
Leta coke.
Alright, hata online by the way vitu zimekuwa mob sana. Nimeona pia kuna couple wana identify kama dogi na paka.
Wale wa Mayolo wana identify boy ndio ame-identify kama dogi, dem ndio paka.
Walai. Sijui moja ni dogi, sijui moja ni paka.
Lakini unajua mimi nilikaa nikaangalia nikaona huyu mjamaa ni mjanja. Mimi unajua kuna siku fulani nilikuwa nimekaa nimeinama lunch.
Umeinama? What do you mean umeinama?
Si nini, ile kuinama lunch.
Hiyo ni nini?
Kuinama lunch yani hauna uradi ya venye unaweza sababisha hiyo lunch, so unakubali tu ipite yani.
Au kukula lunch. Si useme huku, unajua ukisema umeinama lunch can mean a very very many different things.
Sasa Sasa unasikia sasa nimepiga lunch, sapa pia ikakuwa ni ngori, alafu kesho yake bado breko nimeamkia ikiwa ngori. Lakini wacha sijaendanga sasa kwa morio wangu, akipitia pitia hapo hivi mavidesa nikaonanga video hapo TikTok. Dogi ingine hapo ya mlami fulani, dogi fulani za majuu. Manze zinakula fiti. Wacha venye tuna dishingi hapa hivi hizi sasa hiyo selection, hiyo design.
Yeah.
Sasa hizo madogi zilikuwa zinakula hivyo. Nikakaa hadi nikajiambia walai, saa zingine hadi badala ya kuzaliwa hapa Kenya nikiwa mtu sieri ningezaliwa ngwa Mayolo nikiwa dogi man. Juu I mean, hata kama ati watu wakigenya ati wakirudingi kwa another life, mimi ndasema tu hata ili nikue dogi Mayolo kuliko nikue mtu hapa Afrika. Juu hii kitu inakula 3 meals a day, inaogeshwa, inaogea kwa bathtub, yani inaishi fiti kuniliko. Hata ka dogi inakuanga na short lifespan, heri nikue dogi tu mimi ni enjoy lifespan kidogo, lakini ndogo tamu.
Ikuwe fupi, short and sweet.
Unacheki? Kuliko si ndefu na mateso.
Si refu na matezo.
Sasa ndio nikarealize nikaona hata labda huyu msee unaona ana identify kama dogi, labda hata si wa US, labda ni wa Philippines. Labda pia yeye ametoka nchi yenye inateseka, labda hata yeye alikuwa ameona kitu yenye niliona. Na akaapa akasema ile siku yenye nitaenda hadi mimi majuu, hadi mimi nitakuwa dogi.
Okay.
Heri nikuwe dogi majuu kuliko nikuwe mtu hapa Philippines. Unanielewa?
Lakini Kartelo, saa ingine una
Sasa labda ndio maana alienda huko hivi aka-identify kama dogi. Juu dogi nako huko zinakula fiti. Awe wapi?
hata Kenya wewe unasema huko wewe sikue dog kwa dog ya mtoto wa Mike Sonko.
Kenya. Hiyo ni at least, lakini mabosco zinaumia, mabosco zinakuanga na njaa.
Yeah. Wacha na wa Bosco.
Unajua mabosco zinafikanga mahali hadi bosco mwenye ataitolea form ya chakula, huyo ndio anakuwa mwenyewe wa hiyo siku.
Ndio owner.
Unaona bosco hadi saa hii kukikuwa na sherehe hapo mtaani kwenyu, bosco yako unajua unaweza enda huko ikuume. Juu ni ya huko. Sasa huko kwenye kuna form sasa ni ya huko. Unaona wewe haikujui.
Whoever feeds the dog.
Bosco whoever ataifeed. Na kitu hapa hivi Kenya by the way pia I think kuna mapolitician wanafaa pia waji-identify pia kama Bosco. Walai. Juu hao ndio wako na unaonangi saa hizo hiyo tabia ya mabosco ya kwenda nini? Ya kwenda ati loyalty.
Kuchange loyalty na inasonga songa.
Si hadi hao wanakuanga tu hivyo kidogo kidogo wako hapa anasema mayouth nasimama na nyinyi. Kidogo kidogo akiingia hivi chochea aonyeshwe ki envelope kia brown. Ndio huyo ashaanza kusema oh sijui people die every day and we move on sijui and we forget. So sasa wako na tabia inaenda kukaribiana kiasi.
Umesema their loyalty is questionable.
Their loyalty is questionable. Lakini unajua hata huyo dem wako tu sawa juu.
All right.
Unangi pia boy ame-identify kama dogi, mdem ame-identify kama paka. Unangi wako sawa kabisa juu unangi wanaume na madogi kuna venye kuna similarities na pia mapaka na magushodo kuna similarities. Walai
Which similarity iko kwa paka na magushodo?
paka ipendangi shida. Paka inakuanga allergic to poverty.
Oh.
Unaona paka ukiwa umesota walai. Unaona paka haikai kwako ati unapiga paka cabbage ati sijui ugali nini.
Haikai kwako. Yeah.
Inaweza kuvumilia kama hakuna option, lakini kukikuwa na better option.
Alafu na tumaringo tu.
Na tumaringo usafi.
Venye hata inatembeanga inajinini.
Unangi usafi, wanakuwa na paka usafi.
Yeah. Paka yako inaweza kuangalia hivi. Yeah.
Inaweza kuangalia hivi. Alafu paka yani inakuanga concerned na maisha yake. Unaona?
Ah, but hapo kwa madema hapo kidogo tricky.
Walai. Lakini wako na similarities, wako na similarities mingi sana in common.
Paka kwa concern na maisha yake. Yeah.
Kwanza hapo kwa wanapenda tamu tamu.
Vitu tamu tamu.
Wanangi paka ni vitu tamu tamu.
Yeah.
On the other hand now madogi pia Unaona pia zina nini? Madogi pia nazo pia ukiangalia venye zinakuwa vichwa mbaya na mandume pia na mamorio.
Mamorio, same was up.
Yeah, kuna similarities. Ama I think ndio hata watu wa majua hawakukosea wakisema unaona wasalimiana kama mamorio, what's up dogs. Yaani wanajua. Alafu unasikia mamdemo wanasemeka wana
Wewe naona ukiharibu hii kipindi Kartelo. Wacha.
Nimesimamia hapo, unaona?
Yeah, wachia hapo.
Lakini kuna similarities bana.
Okay. Check out this video for a couple of dogs that are living la vida loca. These are some of the dogs zinakapwa. Hebu mtulete hizo ma watermelon maze tuonje. Hebu bring kitu hapa.
Tuminye.
Pita hivi before Jerry aokote. Huyo mtu wa Migori ataturushia kiatu. By the way, mu make sure Jerry amekula eh.
Oh,
Na mu make sure mmenyang'anya Jerry viatu zake. Unajua ni wa Migori.
kuna mtu wa Migori hapa ai, anaweza tufanya mbaya hapa.
Si Jerry, si our photographer. Mu make sure that Jerry amenyang'anywa kiatu. Jerry, hicho kiatu kivue. Hebu leta banana re.
Na kwani hazionji hadi zikaa zile za barabarani. Unasikia venye ni tamu, zinadai ziko na kijuo.
Juu hapa si barabarani.
Hujapigwa na sola.
Hebu leta hiyo banana re. Na tumengojwa hapa.
Mbaya.
Sasa venye tumezoea hivi, alafu tuamke siku moja alafu na Hashim atuambie ni aje. Sasa hakuna kuja kushoot hapa tena.
Sasa kuna kushutia huku.
Haki tutakutafuta mpaka penye umeishi. Si hawezi tuweka hivi.
Utuzoeshe alafu tena ati tena ifike tena mahali ati tena ututoke. Ah, kaka naku.
Hi, my name's Kay.
Hi, I'm G. My partner feels more like a dog and I feel more like a cat. Meow.
Today, I'm going to try drinking from a dog bowl for the first time.
Kay, come get your water.
Iko hivyo lakini man.
Maze ndio wamecheki. That's a video for the couple wenye wamenini kama madogi.
Bana, na unajua lakini naonanga wazungu huko wameheshimu wanyama sana kuliko
Yeah. Kuliko fellow human beings.
fellow human beings. Unaona hata huku hivi Afrika hata wajalingi kuhusu sisi wa Afrika, lakini wanakeanga about nini?
That's true.
Wanakeanga about animals zetu. Unafikiri kwa nini Diamond tangu ajite Simba anapata hiyo international appeal?
Yeah.
Unaona ukitaka poa by the way, identify kama mnyama uone wakinini mbaya. Utaona wameanza wamekuwa supportive sana.
Sawa. I'll work on it. Check out also this compilation for which animals are being treated nice. Yani hizi ma animals, madogi zinangojwa vizuri. Hebu check out this one.
When it falls down, you'll get it so fast. And being a baby is truly a blast.
Odumbe unasema? Oh. Haya, there you have it. Nasikia nani amesema mwingine tena anaitwa Snoop Dogg.
So, kuna Snoop Dogg, kuna Katt Williams. Hao si wanakuanga yani wanakuanga
Ukiidentify ka dogi.
wanakuwa wameheshimu wanini sana, wanakuwa wameheshimu wanyama sana.
Haya, kuna video niliona by the way, but tuache kutesa mapolisi mazee. Last week mapolisi wameteseka bana. First of all, nataka niwachezee video ya kwanza. Huyu polisi anakimbiza huyu mokoro. Hebu check out hii video. So that's the first video.
Ni mokoro ama ni dem?
Si dem anaweza kwa mokoro.
Ni dem. Hapana.
Okay, hatujui.
Mokoro hatujui, lakini naona kidogo kidogo nikaa ni gushodo.
Ni gushodo. Ehe.
Ni ngori pale ule naye alikipata. Unaona sasa Kenya vitu zinakuanga upside down. Juu sasa huyo mwenye anakimbizwa ndio alikuwa anafaa kuwa alienda kiganjo.
Yeah.
Huyu ndio alikuwa anafaa kuwa anakimbizwa juu. Unaona juu ana yeye hata akai ni kama ametengenezwa for that job. Lakini pia mimi niliangalia nikaona labda unajua makarao, unakumbuka sometime back walikatazwa kudate makarao wenzao. Labda pia ni makutu pia zinawadhigiza, unaona? Labda hata alikuwa anafuata huyo dem amuombe namba, who knows. Labda hadi huyo gushodo, labda alikuwa na mtrace tu wa bonge poa.
Wabonge kidogo. But ukiangalia hiyo nini, huyo boy huyo karau ni kali picha kiganjo. Unajua ili uingie kiganjo, first of all watu wanakimbia. So teketeke kehuti wanakwanga ko sawa. But huyu polisi wenye anakimbia, mimi niko like, wewe ni kama umejuana wewe. Wewe umejuana.
Huyo alikuwa na mwanko. Ni wale mamwanko wa ukimaliza form 4 nitafute.
Wewe ndio hiyo. Unaambiwa enda hivi, kuna anko fulani atafanya hivi.
Lakini pia huyo gushodo na yeye pia hakuwa mchache. Yaani yeye ndo alifanya huyu njege akae nikaa.
In fact, roles are supposed to be reversed. Huyo gushodo inafaa kuwe polisi, huyo polisi inafaa kuwe
Ndio hiyo. Anafaa kuwe nini? Mimi nimeonanga hizi vitu by the way, ulikuwa unaangalia, unaonanga vitu Kenya, unaona like huyu ndio anafaa kuwa mwanajeshi, huyu mwanajeshi ndio anafaa kuwa ground.
raia. Exactly.
Vitu ziko upside down mbaya.
Yes. Unaona kama saka ile ya president kurushiwa kiatu. So president inafaa kuwe bodyguard wake, ala bodyguard wake inafaa kuwe because kama bodyguard wake akiona hiyo kitu kikam mpaka president akaishika ai marada, unacheki.
Kama kuwa jo.
Aya, so this one is also another one. Huyu polisi alikuwa ametukanwa. Sikia hii story. Yeah, sasa kuna hiyo pia. Mi niko like, hey bro, hata kama unataka kutusi polisi, kuna matusi zingine.
Ai jo, kuna matusi unafaa tu jege by the way, kuna matusi ufai pia, kuna mahali ufai kupita man.
Kuna where you draw the line. Because that
Lakini unajua sasa huyu ako na nini kidogo. Unajua si raia wa kawaida, ingekuwa raia wa kawaida ingekuwa mbaya. Ingekuwa ukiwa ni raia wa kawaida na umetusi karao matusi kama hiyo, wewe na wewe unaweza zama.
Hey.
Lakini juu pia ni kanjo, tuseme pia yeye hadi ako na nini kidogo.
Yeah.
Yeye si civilian, so wacha wamenyane, wacha hao ni warika moja.
Aki Kartelo.
Wacha waheshimiane.
Kartelo unaka kama wale wasenye wakiona mapolisi wana nini wanafurahia, si ndio? Wanagandwa unafurahia.
Mimi nao sitakudanganya, mimi nao nasikianga poa. Nikiona njege yani kamemuumania. Mimi nasikianga poa. Si ati hadi hao ati wanakuanga ati watu wazuri hivyo pia hivyo venye ati tunaonanga. Ni watu wamenona tufanyanga pia sisi mbaya.
Okay.
So wakipatana na dawa yake, unajua hii maisha kila mtu anakuanga mnyonge wa mtu mwingine, lakini pia unakuanga na mnyonge wako. Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Like wewe kuna mtu mwenye wewe ni mnyonge wake, lakini pia ukosi mnyonge wako, unaona?
Wako. Levels.
Sasa wase wengi ni wale unapatanga akipatana na mnyonge wake anamharibu, anamvuruga venye haijaionekana, unaona?
Okay.
Na sasa wewe ukipatana na wewe mtu mwenye wewe ni mnyonge wake, wacha naye pia akushainie hivyo hivyo.
Okay. I think that is why ule mama pia alikuwa amekataa kukopeshana. Hebu cheki video, mama amekataa kukopeshana.
Guys, oneni karao mwenye amekuja kunikopa, ndio huyo.
Ndio huyo, hakuna. Na vile walitupiga na matear gas tao wakifikiria watauziwa sukari 200 tukiuziwa 500. Ati kudai fighting, mi siwezi kopa karao we.
Our motto
Moto ndo huyo amekuja kunikopa, mi siwezi kopa. Kwanza karao, afadhali nikope mochokora wa barabara, siwezi kopa karao. Mwana mwambie baba yenyu mwenye aliwabaia matear gas akuja wakope sukari. Mimi siwezi karao, siwezi. Nani, siwezi kopa. Ndio huyo, ndio huyo. Mnafikiria hatuwajui? Mnafikiria hatuwajui? Mimi nikope karao? Kwani nimefia tu? Ai, ntakurekodi na hakuna kitu utafanya.
Okay. So venye alikataa kukopeshana, kuna part 2 ya hiyo video. Sasa wakakuja kumshika. Check out this one.
Oneni hao ati nifunge kazi niwafuate, eh? Crime scene gani nimedu?
Do you know how much it takes to expose government?
Kuexpose government nini? Mimi nilikuja police station kureport, kuwashika.
Do you know how much it will cost you?
Hakuna ini cost kenye inanikost bro.
These are crime scene. These are crime scene.
Hakuna mali naenda. Hakuna mali naenda. Hakuna mali. Inamuhusu pia, yeye ni Mkenya. Hakuna kitu mtamfanyia. Hakuna mali naenda bro. Mushike hiyo uso yake. Hakuna, mushike wa record. Mnafikiria mtatuzoea vile mmetuzoea? Tutawashika ikuwe refu. Kwani mna ndio tabia. Hata hawana adabu. Ati crime scene juu ya kuambia karau siwezi mkopesha, hata hawana adabu.
I feel when huyo mama.
Yes, Huyu mama ana represent si mimi peke, huyu mama ana represent watu wengi sana.
Huyo mama ako ndani yako. Kukopesha polisi.
Polisi nimkopeshe na nakopesha polisi aje? Kwani base za ng'ang'o zimeisha? Eh? Aizi kwani hakuna tu club fulani tu local hivi?
Ashike doria.
Eh, ashike doria bana, atumikie watu wote.
Wao believe polisi anaweza sota.
Anasoteshwa na nini?
Si life buda. Hata salary pia sometimes majukumu ni mingi, salary si mingi vile.
Hapana.
Wafika kwa duka polisi, unajua kuna watu mnakopesha hapo wenye hata mjui penye wameishi. Polisi wamejua place anaishi. Utapata pale police station nini nini.
Sasa ai kumkopesha nao ni ngori.
Usimnyime.
Juu tena nayo pia kulipa anaweza kugeuzia. Unaweza enda kumpitia evident yako akuonyeshe hadi umesimama side mbaya ya barabara.
Ushtukie umelala ndani.
Eh, usikie tena umelala nditni. Si hao watu wanakujanga wanakalia nduthi na unampeleka hadi sijui Githurai na kukanji. Ati unafaa tu mbebe tu.
Ah.
Eh.
Kwani hiyo nduthi ilikuwa inaenda Githurai na nini?
Ana ndio unashindangwa man.
Na risasi? Si ni mafuta?
Unangi walipangi Ferrari. Ushaisikia Njege analipa ati Ferrari ama analipa senke?
For real?
Mimi siwezi kukopesha. Mimi hadi nikue ati mode nasomesha mtoto wa karao atati mbaya sana.
Eh. Yeah. Akitu Kartelo.
Wallahi ati wewe ni mtoto wa Njege ni ukuje umechelewa.
Eh.
Na wewe ni mtoto wa Njege utakipa ai mbaya.
Eh. Kartelo, please. I feel there's something you want to let out. Walikufanyia nini?
Manje si wamenifanyia mengi sana mambo.
Mbona unakuanga in the wrong place at the wrong time?
Hapana, si uko in the wrong place. Unajua kuna unaweza handle mtu na heshima hata kama umempata in the wrong place.
Eh.
Unafaa pia utreat kila mtu na dignity.
Okay.
Unaona? Pale mtaani hawajuangi dignity man.
Okay.
Eh, wanakufanya mbaya. Mimi vitu wamenifanya ni vitu mingi sana mbaya.
So what are some of the things una feel police inafaa wa change?
Vitu zenye polisi wanafaa wa change, kitu ya kwanza ni kuacha harassment.
Okay.
Eh.
Take, number 2.
Harassment inafaa iishe, unaona? Kitu ya pili ni machwani chwani zenye wanaokotanga, tukaange chini tuna create a way yenye kama leo sina naweza jibo, unaona, naweza jibonga nikwambie nitakupatia kesho ikiwa 100, unaona?
Okay. Okay.
Eh, lakini hapo kwa harassment kwanza, harassment hata ndio shida.
That's the main tu ni harassment.
Hiyo ndio shida na waache uoga. Juu sasa unajua wengine sasa wanapatananga na wewe wanakuvuruga juu amekuogo. Anapatana hivi na wewe kwa choche, anaona ni kama unakaa kumgeuzia. Juu yeye already ako na kifua sasa na ako na nini, ana react. Hiyo uoga na ako on. Unaona, na ako na power ana react vibaya, ana react na uoga, unaona?
Okay.
So ache kuingizanga matuada pia. Sisi hatunanga ngori na watu.
Okay.
Eh.
Matuada ni?
Kuingiza baridi yani, kuingiza uoga.
Ah, okay, okay.
Matuada ni uoga.
Kila matuada ni risasi, but it's fine. Haya, so police mecheki, the important thing ni harassment. Hapo ndio kidogo tuangalie venye kuko.
Eh, usidili na vijana hivyo hivyo roughly.
Haya, moving on swiftly. Kuna huyu MP wa Kasipul anaitwa Charles Were.
Eh.
Mwenye ameuliwa juzi juzi.
Niliona hiyo story ya Kasipul. Kasipul anasemaje? Ama si wayuko, si kitu, hawayuko related.
No, hawako related, hawako related.
Ai, wataka kusema hiyo si MP wa kina Kasipul.
Ah.
Si MP wa Kasipul.
Huu Kasipul mmoja huyu.
Eh, huyu Kasipul mmoja huyu.
Sasa huko ni Kasipul ni area, si jina ya mtu.
Sasa nani ndio au ndio walijiita after Kasipul? Hiyo constituency.
Hapana, inaitwa tu Kasipul Kabon.
Hapana, unajua vitu zingine pia zikwangi coincidence. Huwezi niambia pia ati kuna venye ati hakuna relationship. Kasipul amezaliwa huku.
Mi sijui penye Kasipul amezaliwa, but si wa huko.
Kasipul si wa hiyo area.
No.
Na Kasipul sasa ina ama ni coincidence.
Ni coincidence. Wewe sikia story.
Eh.
Sasa huyu MP ameuliwa, anaitwa Charles Were.
Eh.
And ma DCI walienda
Wala nilicheki hapo, unajua wakisoma news ilitu confuse aje jina Were. Hapo ndio nilijua kumbe madwanzi tulikuanga wengi man. Wase wengi walikuwa confused, watu wengi walikuwa wanasema wa, walikuwa wanaisoma kama jina ya kizungu wa. Charles wa.
Oh, but sisi ni wa.
Eh?
Luos and it's wa.
Ni wa. Si we.
Yeah, Were is for the others.
Oh, Were ni ya Oh, hatukuwa nini?
So haukuwa Dwanzi, ulikuwa tuko tu sawa.
Unajua mi
It's Charles Wa.
Wa ilikuwa imenitupisha mbao sana.
Aliuawa.
Unajua hadi nikiwa kidato bado kuna jina ingine ishainitupishanga mbao.
Eh.
Anyone. Nilikuwa nimesemanga anyone.
Ah.
Mimi hata sikuanga rada, tulikuwa tunasoma tu set book hivi loudly, kila mtu anapita yake nini. Hata kusoma anyone ndio nilionanga, ai lakini yenyewe hakuna jina kaa anyone kwa kizungu.
Okay. Ni anyone.
Eh.
Yeah. So Charles Were was gunned down. Na DCI officers walifika huko a day later. Niliona hata ikitrend online.
Eh.
Wamefika day later after mvua ilishanyesha.
After, yani
Ndio wamefika wakacordon hiyo place ni nini. So watu wako zile za wamekamkudu.
wana yani ni nini wana nini ishaoshwa, evidence ishaoshwa, lakini pia watu hawa majango pia nao.
Hiyo ndai iko wamekam kuangalia nini?
Mimi nakwambia Kenya, lakini tunafanyanga vitu sijui aje man, ni complicated sana, tunafanyanga vitu slow.
Yeah, ilikuwa complicated. Yeah.
Kuna msee fulani anakuanga agent. Sijui kama unamjua Agent Kuruga.
Kruger.
Anapatia wasema ma lesson.
Yeah. Kruger inafaa wachangamkie.
Na sina kwani hadi ma detectives hawa watching movies za detective.
Okay guys, here is Agent Kruger.
Agent Kruger, FBI, whatever here. We have a dead body. We suspect it was a sniper. We have no traces of the shooter. When did this occur? 20 to 30 minutes ago. This wasn't a sniper. Judging from what I see, the shooter wasn't far. If the body is here, then the shooter was standing right over there. 9mm cartridge. Wasn't a sniper. I guess you were right. I'm always right. The shooter is female, middle-aged, half black with a shape. Okay, everyone, we're looking for a female with a what?
Alright, mmemwona? So madetective wetu inafaa waende watembee na Agent Kruger wachangamshe.
Jo juza ma agent wa Kenya kweni pia hadi waonangi movies za detectives. Wajua hata inaweza wasomesha vitu mbili tatu.
Wana watch Cobra Squad. Now, speaking of, by the hata huyo MP wa Kasipul pia Kiswahili ilikuwa inampeleka, he murdered Kiswahili a couple of times. Alikuwa anaua hiyo language.
Alikuwa anaimaliza lakini kizungu alikuwa nayo.
Of course, it's, yeah, of course.
Oh, kama alikuwa na kizungu inakubalika tu.
Check this out.
Kumbe siasa iko na faida. Hata mi siku ile nitapumzika, naomba watu ya ODM nyinyi uniwekee hii bandera na nyinyi ukuje kwa fujo. Ukitoa maombi, ubudu Bwana, utengesi hekalu ya Bwana, maisha iko kwako muno.
Alrighty, having said that, I want to let you know that a few things are happening over the weekend. So on Saturday, that is on 10th May, I'm doing a masterclass on content creation. You should call the number on the screen so you can schedule yourself ukuje ndani niweze kufundisha kufanya what I'm doing over here, courtesy of Gold Child Media Institute. Alrighty, and then on Sunday, we have a major event. It's known as the Lake Vibes. Prince Indah is performing, I'm hosting, and DJ Vicky is on the ones and twos. Inafanyika wapi? Inafanyika pale Red Room Ad Life Plaza. Yes, iko first floor. So nataka uingie pale online, chukua ticket yako. Tickets are very limited. We had exclusive tables, they only four, they were going for 100K. Zote zimeshaenda. Saizi mbaki zile za buddies. Buddies I think is 3000, then Jatelo is 5000.
Ma VIP pia zimeenda karibu zinaisha. So ingia pale mtickets.com and so you can get your ticket ASAP. Alrighty. Moving on swiftly, Morara amefanya nini?
Morara amelia watu wachange soso.
Yeah.
It is something you need to facilitate the change you need. Na hiyo pesa tunaweza changa. 15 million young people, tukitoa mia mia mia, do you know how much money that is? That's almost, I think, 1.5 billion. 15 million young people who are voters. Tukitoa mia mia ni pesa ngapi? Ongeza zero moja na kuwa 150 million, ongeza zero ingine na kuwa 1.5 billion. It's 1.5 billion. Natosha kufanya campaign na tushinde urais. Just 100 bob na tunashinda. Let us believe in ourselves. Tuache kujiweka chini.
Ndio?
Watu wachange mia mia ndio za campaign, mavijana wapate za kutengeneza campaign yao, waingize president wao.
Okay. So ni president wetu ni nani?
Sasa ndio hatujajua, unajua hadi sisi pia sisi hatujui kama hiyo inject party. Sisi unajua sisi tuko huko pool party yetu, sisi pia tuna organize kitu kama hiyo. Na sasa alikuwa anasema watu 15 million wakitoa soso hiyo ni 1.5.
Eh. Eh.
Na by the way hesabu si mbaya, hiyo hesabu inaweza do a lot sana. It matters campaigning. Unaona? Na Morara mahali yako, Morara pia kitu yenye utafanya hiyo party yake inaitangwa inject party.
Yeah.
Tafutana kuja tengeneza coalition.
Yeah.
Sisi tuko na chama inaitwa Pool Party.
Okay.
People's Opinion Oriented Liberation Party. Haja yetu ni kutengeneza katiba mpya. Unaona? Tunataka tuchukue kitabu iko blank.
Okay.
Kila mtu kwenye ni Mkenya a contribute kitu yenye anataka kuona ikifanywa, na tutachukua kila opinion ya mtu na tui-execute.
For a new constitution.
Hata sifa hiyo ndio constitution. Unaona?
Okay.
Na itakuanga mtu yote opinion yako ndio itakuanga inaongoza serikali. Unaona?
Ya kila mtu.
Ya kila mtu. Venye tu nilikuwa nakwambia hapa, sijui mimi naweza taka kue video ya National Anthem itolewe, naweza taka kufanywe police reforms, hizo vitu zote sasa wewe hata kama uko na contribution, tutakuwa tunazunguka sasa Kenya mzima tukiokota opinion ya kila mtu.
Kila mtu.
Unaona?
Okay.
Hii 1.5 unajua inaweza fanya vizuri sana kwa pool party. Juu unajua strategy yetu ya campaign ilikuwa inahitaji maziwa sasa kama hiyo.
Okay. Okay.
Juu sisi hatuhitaji ati kuweka maposta ati kama hawa watu wengine, ati tuweke posta mtu akuone lakini akiingia kwa nyumba akusahau. Unaona? Sisi tuna invest na long term, tunataka kuingia kwa vichwa za watu.
Okay.
So tuna invest na vitu kama chumvi. Unaona? Chumvi packet hii packet big hivi. Unajua chumvi yukanga, chumvi inaweza kaa hadi wiki 6 kejani. Tunaandika manifesto kwa chumvi. Tunataka tubuy chumvi yenye tunaweza tosha kwenda tukipeleka kwa kila homestead, tunapatiana free hii chumvi. Lakini chumvi tunapatiana free hapo imepigwa nini? Manifesto na presidential candidate wetu amepigwa asa hapo.
Okay.
Unaona?
Okay.
Hiyo ikiingia kwa nyumba unacheki mokoro akipiga kila siku atakuwa anasoma manifesto.
Anaona.
Unaona? Do tutumie poa.
Okay.
Juu hiyo 1.5 billion tukichukua alafu useme ati ni handouts. Kama kila mtu ameleta soso, unataka kusema kila mtu atarudishwa ikiwa so mbili so mbili.
Okay.
Unaona? So ni tu utilize kama ni mamorio tunaweza watafutia makondiekta. Zimepigwa manifesto hapo. Ta unacheki morio. Sasa shida ni ati hapo kunaweza kuwa pia na watu wenye hatutafikia juu kuna watu wanapendanga giza. Unaona? Kuna wase wenye wanatakanga kufanya mambo yao gizani, lakini tunaipiga hasa hapo.
Na kuna pia watu wapendi kondiekja.
Yeah, na pia kuna watu wapendi, lakini juu kama sasa unapatanga siku ya campaign watu wanapatianga wamama wa soko ma reflectors, sijui ma t-shirt manini.
Pia.
Kuna watu hawafiki wangwi. Unaona?
Okay.
Sisi tunataka sasa tufikie watu wenye hawajaifikiwa before.
Okay.
Ushaenda ukapatana na bartender amepiga nguo ya campaign. Sasa tunataka kupiga juu ya kushika wazae mabuda mabuda nini.
Hapana. Okay.
Tunataka kwa kila local pale mtaani bartender anapigwa nini? Ngepa imeandikwa pool party na shati imechorwa presidential candidate wetu.
Okay.
Unaona? So mzae akienda kuvota asubuhi akipiga makali inamkumbusha ile kitu anashindanga akiona kila siku kwa local. So Morara unaweza tu trace bana tujue venye tunaweza fanya coalition.
Okay.
Si pia sisi mama youth tunafaa tutengeneze coalition yetu. Napenda hivyo venye anafikiria that sisi wenyewe ndio tunajicreatea solution sisi wenyewe ourselves, unaona? Tu change system yenye iko.
Okay. Okay. So think about it. That 1.5 billion can go a long way in buying salt.
Billion. Yeah.
Think about how much salt.
Yeah. Tutashika chumvi uka, chumvi upiganga wiki 6.
Hey, we,
By the way, time wiki 6 zinaisha. Ai, mokoro amependa nini yenyu.
Apenda chama.
Amependa chama.
Okay. So think about how much salt that can be. So we're gonna be linking up Morara with the pool party so that we share manifesto.
Yeah. Na pool party tuko na ground na kwambia tunakuja na ubaya sana, so sasa lazima tukue kimoja tu bana, kaa tunataka utengano ni umoja ni udhaifu.
Udhaifu. Eh?
Utengano ni
Ni udhaifu. Mmoja ni nguvu.
umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu basi.
Speaking of utengano na umoja na kila kitu, umeona sasa kuna sperm race. Kuna competition ya spa. I'm like, eh.
Na si imekuwa iki happen, sperm race you happen ni venye si kwani during fertilization kwani nini inakuanga iki happen, si ni ziukwa zikishindana.
Yai, wapi? Wapi? Oh.
Wewe ndio ufike hapa, si kuna watu wengine za milioni 2
Nimeshinda vita. Kuna watu nilikonka.
Kuna watu ulikonka.
So sperm okay, so it's been happening in private.
Usijonange ati wewe eh?
But sasa it's happening in public.
Sasa saa hizi niliona wanaeka mahali, wanaisunda mahali
Wanacheki hivi sperm zangu na za Kartelo zinatoa na kehuti.
zinatoana keuti.
Ai, lakini pia sisi surely, human beings.
Ni ngori. Human beings wanakuanga curious sana, curiosity.
Ai. Yaani tumeangalia kitu ya kufanya tukasema masperm zishindane sasa.
Mimi sasa kitu yenye naweza taka ma scientist wafanye, wacha hiyo process ya njoti kukimbia na kushindana, hiyo wameshaiona.
Eh.
Mimi naweza taka wachunguzi wajue process ya genes
Kiingia kwa DNA.
zikichagua nani huyo mtoto mwenye anatengenezwa ni nani, ni gene gani na gani itatumika.
Is it
Unaona? Unajua labda sio kufanya kama mkutano mahali zinakutana genes za side ya mama na genes za side ya baba, zinasema sasa kuna mtoto anafaa kutengenezwa.
bring ideas.
Bring ideas.
Eh.
Kuna siasa, kuna mabishano, watu wanavurugana, ma genes sasa. Genes sasa zinavurugana.
Yeah.
Unapata hapo hivi jini ya Kihara hapo imeleta shida sana. Mazee nimekuwa kwa hii familia generation 7. Hamwezi niacha nje. Hamwezi niacha nje.
Alafu nasikia jinsi zingine nasema ah ah, Kihara, come on, ni dem.
Ni team.
Sasa unataka kwa Kihara kwa dem.
Amba hapana, mimi hii familia ni generation 7.
Zile azi. Forehead lazima ianzie hapo.
Lazima ianzie hapa.
Eh.
Akina Hairline wanamsupport hapo nyuma.
Eh.
Tuko na wewe.
Tuko na wewe.
Tuko na wewe hasa hapo.
Kwanza majini za ufupi, venye zinakuwa na attitude. Ah, lazima mtoto akue mfupi.
Lazima mtoto huyo mtoto akwe mfupi.
Lazima represent. Akaeka babu yake.
Lazima akae babu yake na anko yake.
Jinsi refu refu ziko, ah, tulieni hapo chini.
Tulieni man.
Nyinyi mnatuoneanga.
Alafu unajua kuna kuanga na zile jeans zenyewe hazikuwa kwa meeting, lakini saa zile mtoto anatengenezwa
Yeah. Zina slide hivi.
zina slide hapo zinajisunda, unapata ziliingia hapo.
Eh. Ehe.
Unapata sasa Morio unapata tu mdema alitokea tu akiwa sana, lakini kuna kidole ya mguu yuko anga bigi, yuko anga nono.
Yeah.
Nikajini kamoja hapo kwa meeting kalikaa hivi kakasema, hai, mimi generation 16 sijaonekana mimi.
Eh. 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 Ngojeni mtajua.
Ngojeni mtajua.
Eh.
Kidogo kidogo wakikubali nani anapita. Oh, jini we, jini ya mapua sharp pita. We nini nini kanajipitanisha hapo hivi chini kanaingia.
Kanajisunda na. Unapata mother anakaa hivi, buda anakaa hivi. Alafu katikati tu jini ya Papa Shirandula ina sneak in.
Ina. Nasema papa nimejificha kwa 16 generations.
Anakuja akiendesha baiskeli amevaa ile uniform ya soja. Speaking of, kuna ng'ombe imeba tuktuk. Bro, aki life ina change haraka.
Aya.
Hebu check out this video. Ng'ombe imebaje tuktuk?
Wewe naye ni mtu.
Eh?
Wewe ni mtu.
Ai wapi?
Unajua sijui kama umepata na hizi video za watu wanajiita mascot. Watu wanavaa manini za manini.
Eh, mascot nimejua.
Huyo kasi mascot alikuwa amejifanya amevaa mascot ya ng'ombe.
Eh, eh. Ah, kuna mascot ya ng'ombe.
Walai. Si unaweza pata kwani kuna mascot hakuna. Inaweza kuwa yule mjango alikuwa amedunga mascot ya ng'ombe ama
Akiwa la ile ni ng'ombe. Akeka mpaka manini za ng'ombe.
manini majegi.
Majeki.
Bado inaweza kuwa ni kimascot. Siku hizi
Teknolojia.
teknolojia imekuwa ngori sana. Kasi hivyo sasa pia sasa anaweza kuwa
Ng'ombe ni ng'ombe tu.
ni ng'ombe mtu, ni mtu tu fulani.
Alitupiwa ng'ombe alafu akatana ama kuna mtu analive ndani ya ng'ombe.
Kuna mtu analive ndani ya hiyo ng'ombe. Ama sivyo usikie venye Wahindi wanasemanga ati sijui ati unazaliwangwa sijui unazaliwangwa sijui unaweza zaliwa reincarnation.
Reincarnation. Reincarnation.
Labda kuna mtu ame reincarnate ndani ya hiyo ng'ombe.
Yeah, true, true. Haya, let's talk about bitter exes. Nini imefanyika huko?
Sasa kuna gushodo fulani ametokwa na mtu wake. Ai, nakwambia revenge. Ameweka mambo kwa roho, ameweka lawama. Hadi ameenda aka nini? Akatafuta buda ya huyo mzae, ya huyo kijana.
Kunle, how far you? I'm done with your daddy. Very soon, I'll be your stepmommy. You think I'm joking? You don't know the level at which I will go to to deal with you.
Ameenda sasa akasema ulinikataa nitakuwa stepmother sasa.
Hii kitu inakuanga ni ukweli.
Magushodo nakwambia lawama wanajua kuweka lawama. Wacha hivyo, kuna mwingine bado sasa dem wameachana 1 year. Amerudi out of nowhere anataka kuharibu vitu zake, anaharibu vitu za keja.
Niliona ule by the way, ule alikuwa anaingiza mkono kwa mlango anasema sijui toka hapa nje kama unajiamini kama ni mwanaume.
Anaingiza mkono kwa mlango. Angejaribu ati ile tabia yako ya ku walk out, ati hata yeye walk out hapo. Angekipata.
No, we know when to walk out. Hiyo hata mimi si walk out.
By the way, mimi hadi mimi mwenyewe sasa unajua hadi siku hizi nakukarada, unajua tunaweza kuwa hapa niseme kitu nisikie tena ume walk out tuachie Zabe na diaper man. Na oh, hapa kuna
No, hapa kuna dishi. Hiyo siwachi. Hiyo hata mimi siwachi. Nakwambia mambo saa hizi imekuwa ni digital. Ukikuwa na ex, usimintroduce kwa family.
Usimuintroduce kwa family man.
Ukawa una date dem na muko serious, usimintroduce kwa mzae, brotherko, mamorio wako. Juu atakufanya mbaya.
Atakufanya mbaya. Na hiyo kitu hata ilinifanya nikiwatch hizo video hii wiki ilinipatia philosophical question. Wacha niite hivyo, philosophical question. Nikajiambia by the way, unajua hatujaijua gender ya shetani.
Nini agenda?
Gender.
O gender kama ni dem ama chali?
Hatujaijua.
Why?
There is still, yani bado kuna so much to discover kwa sababu kuna so much to discover. Unajua huyu Morio, acha nisimuite Morio juu hatujaijua. Hakuna mali ametajwa.
Hiyo gadhe.
Hatujui kaa ni gadhe juu vitu zingine zinafanyika sasa unaanza kujiquestion. By the way, anaweza kuwa ni gadhe juu hajatajwa na pia
Ile hasira wewe ukuwa nayo,
Anaweza kuwa pia
zile matonedo yo ukamnazo. Wacha mimi niseme kitu. But tuta find out.
Tuta find out tu
Kwa wale wataenda jehanamu, mkifika mtatuambia
juu unaona huyo mjamaa kama ni wacha nisimuite tu mjamaa juu hatujui hiyo gender yake, lakini ni Hiyo kitu ni overrated sana.
hiyo kitu.
Mimi nashuku hadi kuna binadamu wanaduas kumliko.
Shetani.
Unaona?
Shetani.
Ai, shetani ni overrated sana. Wewe ushaisikia kwani kwa Bible amevuruga mara ngapi? Shetani unajua hajavuruga mara zaidi ya 5 kwa Bible. Alitokea akaongelesha Eve. After hapo mahali pengine alitokea ni wapi?
Kwa Job.
Alitokea kwa Job. After hapo anatokea kwa temptation na ni hivyo. Hakuna mahali pengine unamsikia. Huku kwingine sana ni akina Jezebel, akina Delilah ndio walikuwa wanaendelea wanafanya.
But hao ni masojas wake. Hao ni masojas wake.
Sasa si unaona sasa hao ndio walikuwa hawezi sema hapana, labda wasie walikuwa wanapigia kazi, labda walikuwa wanajipigia kazi, unaona?
Okay. Nimekusikia.
Umeniwahi?
Haya. So check out this video of a couple of exes wenye wameenda wakafanya ile kitu.
Yaani natoka kutembea nafika kwangu napata kuko vacant. Juu tu mliachana na mtu. Juu tu mliachana na mtu. Unafika kwa nyumba unapata nyumba ni vacant. Eke chuchu. Eke chuchu. You think this is funny? Aya, kuwadia jikoni oneni. Kuwadia jikoni mambo ni kama haya. Mambo ni kama haya. Juu ya kuachana na mtu. Alafu reason mnaachania ni ya upuzi. Aontigera ng'ombe lia nega litolia na ruhusu kusina ungena nani ningekufuata. Wallahi tena. Sasa nione bedroom. Aya, angalau bedroom nime notice live nayo ni constant monitoring light yangu na kiti na kitanda. Sawa. Kulala na kuingia live fresh.
Lakini hii tabia ya kuwa mnakaa na mtu ama mnashikania na mtu kama bibi yako ama kama mpenzi ama kama ulitoa pesa mingi kumliko, mkiachana mnaanza kunyang'anyana vitu, hiyo tabia hata mimi nimeanza kuikemea. Eke chuchu, tutajua. Tutapatana. Wewe si ni mjanja kuniliko? Wewe si ni mjanja kuniliko? Sawa, yatapita. Ni sawa.
Yeah, so guys, that video that is trending ya nyumba ambayo imechanuliwa chanuliwa, imerarua kila vitu na msichana, ni nyumba ya ndugu yetu Culture hapa, na ameachwa na kama ameumizwa, culture shock, you get it? So ukiangalia hapa, hii ni hiyo kiti imerarua, imechunwa. Ukiangalia jikoni kuonyesha huko, fridge ndio ile imelala huko, inakaa sijui ni sanduku. Wamerarua, wametoa cables, kuka ndio hiyo imechanuliwa huko, TV ameng'oa ameenda nayo, everything everything everything.
All right. Finally, holy air. Niliona video fulani, bro wanauza holy air.
Holy air. Lakini yani
Hewa takatifu. You know that's the way it sounds. Holy air.
hewa takatifu.
Okay, swali ni unaifanyia, unafika kwa nyumba unaifungua ibaki kwa keja because hewa pia ikaangi place moja kwa mapua yako.
Ni unakafungua kaka already.
Alafu do you like get holy? Do you get high? Do you get
Divine intervention. Yani ni njia ya divine intervention.
unapiga
Unaanza kuongea in tongues. Unaipiga hivi.
Eloi Eloi lama sabachthani.
Eloi Eloi. Unaipiga hivi kama ulikuwa na mangori zinaisha.
Haki wanatubeba ufala. Ah, hiyo ni ufala.
Wazee wametupima sasa.
Ah, hiyo ni
Sasa wanafanya sasa hadi kwa sasa ngumu kutetea kanisa sasa man.
ya hapo kidogo amechoma.
Na nimesikia si ya Kenya, hata si local, ni ya Jerusalem.
Of course. Yeah. Holy air from Jerusalem. Kwani holy air inatoka wapi?
Ni Jerusalem tu.
Jerusalem tu. Yeah.
Lakini sasa ai pia ai lakini wanatupima. Alafu pia Jerusalem ziko karibu na Gaza.
Ehe.
Huko kwenye kunaendelea vita nini, unataka kusema hiyo hewa ya makombora nini?
Si Jerusalem ya sahi. Ya sahi imejaa na hizo mahewa za makombora. Ni Jerusalem ya hizo siku.
Ningefikiria wamechukua ya saa hii, walichukua ya Kimbokta.
No, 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 no.
Ya Kimbokta?
No, kuna msee alienda akachukua hizo mahewa hiyo back then akazisave kwa go down.
Oh, akazistore. Ai mimi hadi mimi hiyo nayo inaeleweka. Sisi hadi pia sisi unadhani hapa hivi pia hadi sisi tunaweza kupin.
Yeah.
Ukiwa na wewe ni mtu unataka divine intervention. Ai, siwewe kubanja na mimi naweza kupin. Mimi nimejuana na archaeologist kidogo kidogo hivi wakanipelekanga na rada. Si tuko na unajuanga ile wife wa Lot alitani chumvi. Si mimi naweza kuuzia hiyo chumvi. Ai ai, tumejipin. Hiyo chumvi unasikia hiyo chumvi ni strong. Hiyo chumvi hata si lazima iweke kwa chakula directly. Unaona tu ukipika chakula room moja na chumvi iko the same room na hiyo food. Inaonja walai.
Uko na chumvi ya bibi ya Lot. Wewe uko nayo?
Hiyo yenye aligeukanga yenye akageuka. Niko hivi niko na kabagiko hivi ka grams 500 hivi ama niko na kitu ka kilo moja hivi.
Kwa keja yako.
Kwa keja yangu ni noma sana na kwa nikitafutia mstiri all along. Sasa hivi venye nimeona wameanza kuleta holy air, naona mboka itafunguka hivi karibuni walai.
Hiyo chumvi ina testaje?
Ina testing ka gushodo. Alafu sasa unasikia ukilamba una mbao. Walai inakuanga nini? Inakuanga kama inaitangwaje ile dawa fulani. Unasema nini? Si tumejipin, si tumejipanga, si tuko hadi na mawe ya Jericho. Venye hizo ukuta zilibomokanga hivi. Kuna mawe, kuna ukuta ilibaki ya side moja haikuanguka. Hizo madimanga tuko nazo usiki. Sasa ukitaka kutengeneza keja iko na msingi wa Kikristo, unataka keja yenye iko na Christian Foundation. Usiende kujenga hizi makeja hivi na makware hizi za huku area. Tafuteni kuplug na manini za Jericho.
Tukutafute. Mawe ya Jericho. Ile walls of Jericho uko nazo.
Na mawe. Hizo mama za Jericho niko nazo.
Ni nini nyingine uko nayo?
Hapo tuko na vitu mingi, tuko hadi na mana.
Maana ni nini?
Mana si ile kiroma fulani ilikuwa inanyesha inatoka juu. Tuko nayo. Mi nakwambia tumejipin na nakwambia bado si ati tumelala, tuko out there tukikimbiza hizi biblical artifacts.
Rungu ya Musa iko karibu kupatikana. Kuna mzee alikuwa ametuambia sijui ilionekana Egypt.
Ile waligonga nayo maji.
Yeah.
Okay.
Hiyo nao tukipata tumekafunga.
Okay.
Yeah.
Okay. Na ile punda ya Balaam.
Hiyo punda ya Balaam usikiza ile yenye ilikuwa inabanja, yenye ilikuwa inabonga. Ai, sasa ukitaka tu kwenda safari na hutaki kuboeka, unataka tu punda inaweza kupigia story. Ama tuseme unauzanga maji huko mtaani na unataka kuzungushanga na punda yenye mnapiga piga story hapo msiboeke. Niko na punda ya Balaam. Punda ya Balaam iko.
Okay.
Tumejipin.
Okay.
Unaweza ni DM.
Odumbe come. Odumbe kuja nikupange na dishi. Kabuda kuja ni ile time unajua Kabuda leo kufaa kuje kazi lakini amekuja juu ya hii part. Nasikia huyu jamaa ako na chumvi ya
Nimesikia kuna chumvi ya
so tujue chumvi ni ya part gani?
Eh?
lot.
Because kuna part zingine pia unajua mtu ageuka chumvi whole body.
Ni body yote.
So labda mpata chumvi from
Nashuku alipata ya huko
Hiyo
hiyo
ya huko chini.
kinini, hiyo venye kinakaa ni ki
yenye unalamba una nini hiyo. Ah, iko sawa Kartelo, we get the point, we get the point. Songea huku hivyo Dumbe.
Dumbe kabuda pita inadi acha.
Kabuda shanawa kabisa kabisa.
Na mpaka ameshanawa eh?
We, yeah, hiyo luku ni mbaya. Hiyo luku ni mbaya. Inaka corduroy vibes. Iko sawa, iko sawa. Haya, hash grill ni ile wakati mulete dishi. Wapi dishi iko wapi?
Na huwa muombi mkikula.
Huwa naomba before tuanze kushoot.
No, mkikula.
Si huwa naomba before tuanze kushoot.
Unataka utuombeze?
But unaweza omba.
Ai, si utatuweka sana man. Utatuweka sana jo.
Haya, omba basi.
Lazima food ifike.
Oh, juu unaweza omba na haijafika.
Sisi ndio ni wale watu wenye wanaomba kwa every specific thing.
Okay.
Sufuria iliyopika nyama isitoboke.
Yeah.
Isitoboke.
Okay.
Watu wenye wanakula wasikienda huko kwa barabara uwalinde.
Okay.
Wewe wale mnaombea chakula unaenda hivyo unaanza kuombea hadi nchi.
Yes.
Usinini, kuombea tu Kiroma peke yake kwanza.
Unaombea hadi wenye bado hawajakula.
Hao ni sawa, lakini
Wasaidie.
Leta, leta, leta food baba.
tuseme wenye hawajakula na wenye wanakula. Si ndio? Mambo ya nchi nani?
Wewe. Ndio hiyo. Hii.
Ah, la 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 la.
Oh. Korir, hebu songa karibu. Hii.
My God.
Sasa hii ni gani sasa leo hii?
Ma?
Inaitwa
Magul. Magul Batel.
Magulbaten.
Ndio imefika.
Oh, hiyo ni okay. Okay.
Magluba, unajua maana ya magluba?
Maguluba.
Maguluba.
Magluba ni Arabic name ya upside down.
Ah.
So hapa kuna hizi mali
Ehe.
ukabuda kweli.
Kabuda atakosaje kumwoka?
Nafaa kuwa inakaa hiyo design.
Magulba. Ehe.
Sasa ukishakelea design
Hebu onyeshe kwa kamera hapo kidogo aone hiyo. Ndio hiyo. Ehe. Unaipata? Iko na 3 layers.
3 layers.
Ngoja kidogo. Ngoja wacha nichukue nini bwana. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ati magulba. Ndio hiyo, magluba. Umesema iko na 3 layers. Ehe. Ehe. Pilau, turmeric rice. Juu yake kuna biryani rice. Fanya mambo yako. Okay. Okay.
Or you have to knock the door, eh?
Ndio ifunguke.
Maliza hii maombi yako kwanza tu.
Nimeiona nikachanganyikiwa.
Wewe.
Hii siwezi omba.
Hey!
Wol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 o.
Hii mpishi alishaomba.
Eh?
Au. Wewe.
Ingine ngodi.
Wewe, ndio hiyo. Mambo ni live. Kabuda uko aje?
Nishafungua shati.
Ushafungua shati uko tayari? Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo.
Kai.
Maguluba.
Maguluba.
Si mdishi ni nini?
Uko naomba.
Hii sasa hitaji maombi. Hii wacha tu. Ipigwe jinsi ilivyo.
All right. So, coming up next is the video of the week.
It was confused like a donkey in bedroom. One of their friend have been attacked by a lorry and have his head it's attacked bad way. In a way, he looked like he is not there. So that's the information I had, even though I'm blind, because even though I'm blind, I'm trying to give investigation because I'm the one who could be attacked by that lorry. But I thank God for that.
Right now, where is the mother?
The mother, I don't know where she is, because when I was at this road there up, I heard the screaming of the mother, and the mother was caught by the other family friend. Then they sat there. She started crying, and then the father came, and it was confused like a donkey in bedroom. Thaa ici ũguo nda yakwa ĩhana ũguo nĩ kũimba imbĩte nĩ kũmaka tondũ ndĩ wa cukari. Nĩguo njokire ndacoka kũigua a lot of noise appearing my side. The time I have heard it, I have asked what is going on, and it was an accident between a lorry, a bicycle, and a child. I feel sorry for that. What we could like to be done at this road, a lot of bumps, and not even a lot of bumps, even caring of your child. Because at the moment you buy your child bicycle and you buy him skating, you have to know where he or she is going to ride those things, because at these drivers, they don't concentrate at the road only. They are concentrating, even they need to get school fees, they need rent, so they are not concentrating at the load. What I could like to say, we need a lot of bumps at this load and caring of their parent.
Where was the lorry heading and what was it carrying?
The lorry was moving from upwards, heading.
All right. And right now, check out international news with Kamau.
Yeah, welcome to the international news. And a lot of things have been happening in Kenya. And we have seen Oga Obinna, love his people. We have seen Oga Obinna promoting his song Wanyola. Actually, the dance, anajua yeye ni the coolest dancer right now. Hakuna dancer kama Oga Obinna. Have you seen the way he danced Wanyola? The other guy is Pastor Nganga. Pastor Nganga seems to get a lot of people. Instead of decreasing people, watu wanaongezeka. Yeah? What wanataka, yani, it's like, I don't know what I can call that. I don't know if that's a church or entertainment place. But let's get in a serious note. So, in Migori County, so that's what actually happened to Mr. President William Ruto. So an individual throw a shoe toward him. Kiatu ilikuja kama inaburuka, kama mwewe. But our President William Ruto was able to block it. Ni kama Milan Kung Fu. Kama ingekuwa Kibaki, ingepiga mapua. Mapua ikuu kubwa. If it was Uhuru Kenyatta, ingepigwa macho ikuwe red, watu waseme, "Hey, amefanya ile kitu." And if it was Jomo Kenyatta, angesema harambee. In which Nyayo means maviatu. I don't know. How can I put that in my way? I don't know what I'm saying, like, but it was so, so embarrassing. So if it was me, ninge block na hate, ningepiga hate kama Ronaldo. I want balls. So, I'm not the president. I have not gone through yet. Sijapata a good teacher. Several songs should be burned in Migori County. For example, Uliza Kiatu. You know, I can sing, by the way.
And Icho Kiatu, Kidhu E, Icho Kiatu E, Kidhu E. The song should be burned. Because actually, right now in Migori, it's a dangerous place when we're walking with one shoe. Unafaa kutembea na viatu mbili because ukipatikana na kiatu moja, unashikwa. Mbona umetoa kiatu? So unatembea na kiatu nne kama mchawi for your safety. Because I'm telling you right now, Migori County is a burning place right now. Oh my Lord! So the person who threw the shoe to the president alidhani ni kama ako kwa, in a holy ground. Like Moses when Moses was approaching the burning bush, akaamua kutoa kiatu. So in this case, ni kama kuna kitu ilikuwa inachoma. And the guy and the person who threw the food aliona kwa in his mind the president anachoma. Na akaamua kurusha kiatu instead of putting it aside. Migori County. Nikubayo. Wait a minute. Just wait a minute. Okay? Should the person be called Shujaa? Shujaa wa Taifa? We all know that one sole reason is not enough to make our president angry. Nikubaya because na bado the same. They did the same to President, the former president Uhuru Kenyatta. Na bado baba pia akachapa viboko. Oh my God, I'm just wondering. Watu wa Migori wanataka aje? So it's your boy, John Kamau, the international news reporter. I'm reporting on Zabe, on Obinna TV studio. Check out more.
Kartelo, si hata leo hata usign out mazee, si mimi niko busy.
Mazee mnakula hivi viti na hata mjali president aligongwa na kiatu man, nyinyi ni kukula tu kwa.
Kwa president ngoma na kiatu tunaingilia wapi?
Sasa inaingiliana wapi hapa?
Ah, ni tu ni kusema tu man.
Alafu unajua president wetu Basia yuko serious. Wengine wanagongwa na vitu serious, yeye anagongwa na viatu.
Eh.
Trump si yeye alipigwa na risasi.
Bana, tupatane hiyo siku inengi bana. Si tuko hapa Hash Grill, nini ishaanza?
Huo ni kama anawasahau.
Sasa
Masaa ya kuminya ishafika. Until next time bana jo.
hii inakuanga ni tamarind juice by the way. Kwa ina slap mbaya.
Ukwaju.
Inaitwa ukwaju.
Yeah. Ukiwa Pangani, pitia Hash Grill mazee, ama toka huko piga simu order wakuja kutengenezea hii kwako mazee.
Sani yako ni gani?
Uko na sherehe, unataka kufanya event, birthday nini, pitia pa Hash Grill.
Ama tuanze na yako buda.
Bro, unaona hii setup? Baba, hii ni pesa ngapi hivi?
Unaona buda yako ni gani?
Hashi, hii ni kaa ngapi hivi?
Hii ni 10,500.
Hii ni 10,500. Inatosha watu ngapi?
More than 10, lakini kama Waluya 10.
Oh. Waluya wa 10.
Waluya wako.
Hizo ni kuku ngapi ziko hapo?
Hapa kuna whole chicken tatu, kuna mbuzi ya kutosha,
Chicken tatu, kuna mbuzi, kuna drumstick.
kuna drumstick, kuna three types of rice, kuna pilau, kuna biryani rice, kuna turmeric rice, kuna chika, chipo, chapo na kadhalika mingi.
Na kadhalika. Na zote ni halal.
Zote ni halali.
Come through to Hash Grill. We are out. See you on the next episode.